Lakini mada ya leo, kile tunajadili siku ya leo ni kwamba kati ya Yesu Kristo na Mtume Muhammad, amani iwe juu yake, ni nani ambaye alitumwa ulimwengu mzima, ama ni nani aliye na wokovu hivi kwamba ukimwamini ama ukimfuata utapata faida? Kati ya Yesu Kristo na Mtume Muhammad, kwa mjibu wa vitabu, ni nani ukimfuata utakuwa una faida? Na hapo inamaanisha nani ukifuata uko na hasara. Hiyo ndiyo mada ya leo. Wapendwa wasikilizaji wote ambao mko hapa, mmekaribishwa kwenye mkutano huu. Huu ni mhadhara na ni mhadhara kati ya Wakristo na Waislamu na ni mhadhara wa amani. Hapa ni kuchambua aya za Mwenyezi Mungu na kuangalia, na tunaomba wasikilizaji wote mnaofuatilia ya kwamba wewe fuatilia, ukiona point imesemwa labda kwa upande wewe ni Mkristo, vile twashangilia husema haleluya ama Bwana asifiwe, hiyo inakubalika. Upande kwa ndugu zetu Waislamu, nao point ikiingia, kuna vile hawa hushangilia na husema takbir, Allahu Akbar. So hiyo inaruhusiwa, hakuna lolote pale. Hizo ndio shangwe ile za mikutano ya sambuli hii, na nimewambia ni kati ya Wakristo na Waislamu na hatuna fujo. Mimi ni mwenyekiti, ninaitwa Mbugua. Mbugua anajulikana, utamsikiza kwa redio na mihadhara mingi wa hawa ndugu zetu tumehadhiri kwingi, Mumias kwingine, Kitale, Lodwar, wapi tumekutana kwingi, na hatuna fujo, tunaelimisha umma, na nataka ufuatilie vizuri ili kwamba unaweza kujua kile unaamini, na hata nje ya muhadhara unaweza jibu watu maswali wakikuuliza. Hivyo ndivyo tunavyofanya sisi, tunaelimisha umma na vitabu vya dini vinakubali tujadili. Msomaji, 16:125 Quran
Inasema hivi: waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
inasemaje? Naam. Hasa maneno hayo, hiyo ni kitabu cha dini Qur'ani, inaambia walimu wa Kiislamu waite watu kwa mawaidha mazuri na wajadiliane nao kama vile tumewaita tujadiliane, na wasitukanie watu dini yao. Hivyo ni ushauri ambao wamepewa. Msomaji yeye. Haya, Petro wa kwanza 3:15.
Inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na hofu.
Naam. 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 Hiyo nao ni ushauri wa neno la Mungu, Biblia, kwa Wakristo. Kila Mkristo umeambiwa usitoroke swali, uwe tayari kumjibu kila mtu anayekuuliza habari za tumaini ambalo liko ndani yako. Na ndiyo tumeweka kwenye viwanja hivi tuelezee tumaini lililoko ndani yetu, tena kwa hofu na kwa upole. Hiyo basi ushauri wa walimu wa Kikristo, ushauri wa walimu wa Kiislamu, hivyo ndivyo ilivyo. Na ninyi umma ambao mnasikiliza hapa, sikiliza mambo ya dini. Mada ya siku ya leo ambayo tunaijadili, kati ya Yesu Kristo na Mtume Muhammad, amani iwe juu yake, nani ni mwokozi wa ulimwengu, ama nani ukimfuata utapata faida? Hiyo ndiyo ambayo tunasema ama katumwa ulimwengu mzima. Hapo ndipo ilipo. So tunataka kupeana walimu wa Kiislamu dakika 20, na katika dakika zao 20 watuonyeshe kati ya hawa watu wawili ni nani ambaye, waambie hawa watu wote ni nani ukifuata utapata faida. Naomba msikilize. Watawapa walimu wa Kiislamu dakika 20, hawa waelezee kwa dakika zao 20, yani watuuzie yule ambaye wanataka tununue ama tumwamini. That's the point. Watuuzie kwa maneno na maandiko Na watushawishi mioyo yetu ya kwamba mkifuata huyu, hiyo una bahati na una baraka kubwa sana. Akipoteza dakika zake 20 atapatape, atembee, aende wapi, muda wake ukiisha, si tutajua hajatuuzia, hatuna kitu cha kununua kwake. Akimaliza tunapea mwalimu wa Kikristo dakika 20 atuelezee kati ya hao wawili ni nani ukifuata utapata faida, utapata uzima. Hawa walimu wa Kikristo watuelezee, watumie mbinu zao, maandiko watuonyeshe, washawishi mioyo yetu. Na wakitembea watapatape, hawasemi lolote, nafasi yao ikiisha hakuna kuongezewa, imeisha, na tutajua hakuna kitu wametuuzia. So hiyo ndiyo point. Baada ya hiyo tutapeana upande mmoja dakika 2, aulize swali kwa dakika 2. Alafu upande wa pili ujibu hilo swali kwa dakika 5. Ukitapatapa ushindwe kutapatapa, sisi wenyewe tutajua huyu alipotea swali, alitoroka, hana kitu ya kujibu. Sisi wenyewe tutajua tu hapo. Alafu wakimaliza tunapea upande ule mwingine tena nafasi kama hiyo. Hapa tuelewe, mwisho wa yote ukiambiwa chagua, hata huwezi potea, hata kama ni ya kupapasa papasa, si utapapasa papasa na useme ndio hii nimeshika, ninatoroka naye. Sasa ni hivyo, hatuna mengine, tunaanza mkutano wetu.
Aya, asante sana, nashukuru Mungu. Wakristo, Bwana asifiwe. Haleluya Wakristo. Asante sana, nashukuru sana. Mada ya siku ya leo kama vile mwenyekiti ametangaza ni kwamba kati ya Muhammad, yani Yesu na Muhammad, ni nani ndiye Mwokozi? Nani ukimfuata atakuokoa? Hiyo ndio mada ya siku ya leo. Na tunapoangalia ndani ya maandiko, kwa nini tuweze kuwa na Mwokozi? Ni nini kilitokea ndio tuweze kuhitaji Mwokozi? Ni nini kilitokea? Hebu nisaidie kwanza katika kitabu cha Zaburi, andiko moja tu, 53 mstari wake ni 2, kwa haraka. Sikia hiyo. Kwa nini tuhitaji Mwokozi?
Zaburi 53:2 inasema, toka mbinguni, Mungu aliwachungulia wanadamu.
Toka mbinguni Mungu alifanya namna gani?
Aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Alafu wanadamu Ndio.
Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Ndio. Alafu Alafu Kwa hivyo kutoka mbinguni ripoti inakuja kwa Mungu ya kwamba wanadamu wote duniani hakuna mwenye mtenda mema hata mmoja, Wote wametenda nini?
Hata mmoja. Dhambi.
Tena katika Warumi 3 mstari wake wa 23 unasemaje?
Inasema 3:23 kwa sababu wote wamefanya dhambi, Dhambi, na kupungukiwa Na utukufu wa Mungu.
Inasema wote wamefanya nini? Alafu na nini? Hiyo ni habari ambayo Mungu anatuelezea ya kwamba wanadamu wote wametenda dhambi na wote wamepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Na Waislamu je, hawa nao ni wenye dhambi au Waislamu na Waislamu na watakatifu? Hebu nisaidie katika Qurani 47:19. Soma hiyo.
Qurani 47 aya 19 Inasema hivi, jua ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki
Inasemaje? Inasema jua ya kwamba hakuna mwenye anaabudiwa kwa haki Ila ni Mwenyezi Mungu.
ila Mwenyezi Mungu. Naomba maghfira, kwa dhambi zako,
Omba maghfira yani omba msamaha kwa ajili ya dhambi zako. Muhammad anaambiwa namna hiyo. Kulingana na hiyo andiko, Muhammad ni mwenye dhambi, anaambiwa ya kwamba aombe msamaha kwa ajili ya dhambi zake,
na dhambi za Waislamu wanaume,
aombe pia msamaha kwa ajili ya dhambi za Waislamu wanaume,
na Waislamu wanawake,
na pia aombe msamaha kwa ajili ya dhambi za Waislamu nani?
Wanawake.
Kwa hivyo ni ukweli kabisa, Biblia inasema ya kwamba hakuna mwenye haki duniani, wote wamepotoka, wametenda nini? Dhambi. Sasa ni kwa nini sasa? Ndio maana Mungu anasema ya kwamba anahitaji ili aweze kukomboa mwanadamu, huyu mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi. Sasa tuangalie yule mwanadamu ambaye hana dhambi, atakayewaokoa wale ambao wako na dhambi. Hebu unisaidie Qurani, tafsiri ya Mayunga, ukurasa wa 703, anza na moja kwenyewe.
Hii Qur'ani tafsiri ya Malinga,
Tunaangalia sasa yule ambaye atakayekuja kuokoa watu kwamba ana dhambi ama hana dhambi. Soma hiyo.
ukurasa wa 703. Hii inasema hivi: Kila mwanadamu anapozaliwa, shetani huingia katika mbavu zake kwa vidole vyake,
Inasemaje? Kila mwanadamu anapozaliwa shetani huwa anaingilia kila binadamu, anafinya kwa kidole zake, kwa mbavu zake. Alafu
isipokuwa Isa bin Maryam
isipokuwa Yesu mtoto wa Mariam,
alikwenda kumwingia,
shetani alienda kumuingilia
lakini akakuta pazia.
akakuta pazia limemkinga.
Ndiyo.
Hiyo ndio habari. Sawa mwalimu? Kwa hivyo wanadamu wote wana dhambi, wanaguswa na shetani, isipokuwa ni nani?
Isa bin Maryam, Yesu.
Yesu peke yake. Tuangalie pia katika Biblia, ni ukweli ni hivyo ama sio hivyo? Angalia kitabu ni cha Yohana ama kitabu ni cha Petro.
Petero wa kwanza 2 inasema, kwa sababu ndio mlioitiwa,
2:21 inasemaje? Kwa sababu ndio mlioitiwa,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Kristo aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo,
huyo Kristo akatuachia kielelezo.
mfuate nyayo zake.
Huyo Kristo ametuachia kielelezo, tufuate nini?
Nyayo zake.
Maliza.
Yeye hakutenda dhambi,
Kwa hivyo Kristo hakutenda nini?
Dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Halafu barikiwe sana. Qurani imesema ya kwamba Yesu, shetani alijaribu kwenda kumgusa na kumdunga, hakufaulu. Kwa hivyo Yesu ni mtakatifu kulingana na Qurani. Na katika Biblia Yesu ni mtakatifu. Na Mungu anahitaji kuwaokoa wenye dhambi, sio watakatifu. Anataka kuwaokoa nani? Wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Hebu nisaidie katika kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni 3 na 4. Inasemaje?
Inasema hivi, kwa sababu Timotheo wa kwanza
Inasema 2:3 na 4.
hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu,
Hili ni nzuri na hii inakubalika mbele za nani?
Za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe,
Alafu anataka wale watu ambao ni wenye dhambi, wanaume kwa wanawake, Waislamu kwa Wakristo, Mungu anahitaji wafanye namna gani?
Waokolewe.
Sasa nataka tuweze kuangalia ni nani atakayewaokoa, ni Muhammad ndiye atawaokoa ama ni Yesu ndiye atakayewaokoa? Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 1 mstari wake ni wa 15.
Inasema, ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni,
Inasemaje? Kabisa, Alafu Yesu Kristo, huyo Yesu nakubalika, alikuja wapi?
Ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, Wenye dhambi kabisa, ndiyo.
Maliza. Awaokoa kina nani? Waislamu ni wenye dhambi Wakristo ni wenye dhambi, Atakayewaokoa ni nani?
Yesu Kristo.
Kulingana na andiko ama kulingana na gazeti?
Andiko.
Utapata mtu anakuja kupinga hapa, anasema ya kwamba hapana, tunakusubiri kwa Waisraeli, tunakusubiri ukuje urudishe kwa Waisraeli, alafu kisha tumtoe pale tukuwekee na wewe pia. Maana utabiri umetolewa tangu zamani kwamba kweli atakapokuja anaanza na Israeli, kisha ndiye aweze kuja kufanya namna gani katika mataifa. Kitabu ni cha Isaya. Kitabu ni cha Isaya 46 mstari wake ni 6 na 7.
49:6.
Asante.
Naam. Asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu.
Anasema hivi, kabisa, Hiyo ni utabiri ya kwamba Yesu Kristo ni neno dogo sana kwa mtumishi wangu. Alafu
ili kuziinua kabila za Yakobo,
kwa hivyo atakapokuja Yesu anainua kabila gani?
Za Yakobo, na kuwarejeza watu wa Israeli,
Maliza. Anarejesha pia nani?
Watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Alafu Alafu zaidi ya hayo
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru Ya mataifa.
ya nini? Kwa hivyo baada ya Yesu kuwakusanya Waisraeli atatolewa aweze kuwa nuru ya nini?
Ya mataifa.
Ya taifa.
Mataifa.
Ya mataifa.
Alafu
mpaka Kenya ikiwemo ndani yake Maliza.
kabisa. Upate kuwa wokovu wangu,
Pia aweze kuwa wokovu mpaka
wangu hata miisho
ya dunia. Ndio utabiri ambayo ilisemwa tangu zamani ya kwamba Yesu Kristo atakapokuja anawakusanya Waisraeli kwanza. Baada ya kuwakusanya Waisraeli kwanza, pia aweze kuwa nuru ya nini? Ya mataifa. Na Yesu alipo Ni ukweli ama ni uongo? Kitabu cha Yohana 8:12 inasemaje?
Inasema hivi, basi Yesu akawaambia tena, akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Inasema, Yesu akawaambia tena, Yesu akasema, kwa hivyo Yesu anapokuja anasema yeye ndiyo nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Maliza.
Yeye anifuataye hata kwenda kamwe.
Mwenye anamfuata Yesu Asante kwa hapo. Kwa hivyo hiyo ndio habari. Kwa hivyo Yesu anapokuja anasema ya kwamba yeye ndio nuru ya nini? Ya ulimwengu. Na nabii Isaya alikuwa ameshatabiri kitambo sana kwamba baada ya Israeli atawafikia mataifa. Angalia vile Yesu atawafikia mataifa. Kitabu ni cha Mathayo. Mathayo 4:12. Mathayo 4:12 na mstari wake ni wa 10
12 4:12 Mathayo inasema, Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya.
na 15. Alafu wapi? Endelea sasa.
Inasema 15, nchi ya Zabuloni.
Alipoenda Galilaya, alienda nchi gani?
Ya Zabuloni.
Alafu Anaenda Naftali, alafu njia ya bahari, alafu ng'ambo ya Yordani,
na nchi ya Naftali. njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa.
Galilaya ya wapi?
Ya mataifa.
Kwa hivyo baada ya Yesu kutoka kwa Israeli amefika Galilaya ya wapi?
Ya mataifa.
Twende tuangalie alifanya nini katika Galilaya ya mataifa. Kitabu ni cha Mathayo 15:29. Soma vitu.
Hii 15:29 Mathayo inasema hivi:
Alipofika Galilaya ya mataifa anafanya nini?
Yesu akaondoka huko, akafika kando ya bahari ya Galilaya,
Akaondoka huko, akafika kando ya bahari ya Galilaya,
akapanda mlima akaketi. Wakamwendea makutano mengi,
Makutano mengi wakamwendea yeye,
wakimletea viwete, Viwete Vipofu Mabubu Vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake,
Walimletea nani? Na nani? Na nani? Na nani? Alafu wakawaweka miguuni pa Yesu,
akawaponya.
Kwa hivyo Yesu akawafanyaje?
Akawaponya.
Yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu. Leo nitahitaji andiko moja hapa, Nabii Muhammad yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu. Ikipatikana leo mimi naingia kwa Uislamu. Lakini sikiliza, wacha aonje kwanza, yeye ametingiza kichwa na yeye si mwalimu, hata hajui vitu. 28:56 Qur'ani hiyo. Soma hiyo.
Hii Qur'ani 28 56.
56.
Hii inasema hivi.
Ona vizuri, kama ingekuwa kitambo sana tungekuwa tumeshaingia pale. Soma hiyo andiko inasemaje?
28 Suratul Qasas. Inasema kwa hakika, wewe huwezi kumuongoa umpendaye,
Kwa hakika Muhammad hawezi, hata nyinyi hawezi
kumuongoa umpendaye, lakini Mwenyezi Mungu humuongoa amtakaye.
Lakini Mwenyezi Mungu Kabisa, si ni sawa mwalimu?
Kabisa.
Lakini Muhammad afanye namna gani?
Hawezi kumuongoa.
Hata ajaribu kuomba namna gani? 9. Angalia vitu. 9:80 nasemaje? Yini 80 ama 89?
9:80. Inasema hivi.
Inasemaje?
Nifungue maana imejifunga.
Imejifunga na hii ingine hapo. Kuna hii ingine hapo.
Kuna tafsiri rahisi hapa. Hii Qur'ani 9:80. Inasema hivi. 9:80 Qur'ani. Nimefika, inasema waombe msamaha.
Nabii Muhammad anaambiwa ya kwamba ombea Waislamu nini?
Msamaha.
Alafu
au usiwaombee.
Kama usiombee,
hata ukiwaombea msamaha mara 70.
Yaani Muhammad akiwaombea nyinyi msamaha hata mara ngapi?
Mara 70.
Maliza.
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
hawezi Kwisha, potelea mbali. Kama unahitaji Mwenyezi Mungu akusikie, kuja kwa Yesu Kristo. Mwalimu, Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 na 2.
nipo. Inasema watoto wangu wadogo, nawaandikia haya.
Sikiliza yenye tunaandikia ndio hii. Soma.
Watoto wangu wadogo, Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Nawaandikia gani? Maliza. Kabisa.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Kama mtu yeyote akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba.
Tuko na mwombezi wapi?
Kwa Baba.
Maliza.
Yesu Kristo mwenye haki.
Alafu
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
kwa dhambi, Maliza.
Wala si kwa da mbi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
ba ze kwa da za Haleluya! Yaani Yesu ni mwombezi kwa ajili ya dhambi za walimwengu wangapi?
Wote.
Ukimuomba atasikia ama atasikia. Kitabu ni cha Yohana 14 mstari wake na 13.
Yohana 14:13 Inasema hivi.
Inasemaje? Inasema,
nanyi mkiomba lolote kwa jina langu.
Sasa tukiomba lolote kwa jina la nani?
Langu.
Yesu,
hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani yangu.
Kwa hivyo watakapomuomba Yesu atawapatia nini? Kitabu cha Yohana 17:2 atapeana hiyo.
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Hebu nione wote ambao wako na mwili, inua mkono wako juu kama uko na mwili. Angalia hao hawana mwili. Hao ni marobot. Soma andiko unasemaje?
Ili kwamba wote uliompa,
ili kwamba wote uliofanyaje?
Uliompa awape uzima wa milele.
Kwa hivyo tukimuomba Yesu Kristo anatupatia nini?
Uzima wa milele.
Wewe tuangalie kweli anapeananga huo uzima ama hapana. Sawa mwalimu? Kitabu ni cha Yohana. Yohana 10. Yohana 10 anapeana uzima kwa 16 wa hiyo kondoo.
Inasema 10:16 Yohana. Inasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Kando na Waisraeli ako na kondoo wengine mpaka hapa hapa inaitwaje? Bungoma. Soma.
Na hao nao imenipasa kuwaleta.
Kondoo ambao wako hapa Bungoma, Yesu anahitaji kufanyaje?
Kuwaleta.
Maliza.
Na sauti yangu wataisikia.
Sauti ya Yesu watafanyaje?
Wataisikia.
Hakuna kama hiyo ya Muhammad. Endelea.
Kisha kutakuwako kundi moja.
Kutakuwa na kundi ngapi?
Moja.
Na nini nyingine?
Na mchungaji mmoja.
Aenda 27 hapo hapo.
Inasema 10:27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu.
Kondoo wa Yesu ambaye wako hapa Bungoma wanajua sauti ya nani?
Ya Yesu.
Maliza.
Nami nawajua.
Yesu anawajua.
Nao wanifuata.
Na wao wanafuata nani?
Wanamfuata Yesu.
Maliza andiko.
Inamaliza ikisema nami nawapa uzima wa milele.
Kwa hivyo wakimfuata Yesu, Yesu anawapatia nini?
Uzima wa milele.
Na ukifuata Muhammad, ukifuata Yesu unapata nini?
Uzima wa milele.
Hebu tuulize Muhammad, mtu akikufuata wewe utakwenda wapi? Angalia Qurani 46.
Nitakavyofanywa mimi.
Muhammad anasema hajui vile atafanywa yeye.
Wala sijui nitakavyofanywa mimi.
Waislamu nyinyi, mimi sijui vile mtafanywa nyinyi.
Wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sijui vile mtafanywa. Hiyo ndio Muhammad amesema, amesurrender mwenyewe, amesema ya kwamba mimi sijui vile mtafanywa na hata mimi mwenyewe sijui vile nitafanywa namna gani.
Vile atafanywa.
Sikiliza, sikiliza sasa. Hebu unisaidie tafsiri ya Mayunga. Anasemaje? Ukurasa wa 530 na ngapi? 34.
Kurasa wa 530 Inasema.
Na 4. Inasemaje?
Inasema hivi.
Wewe ukifuata Muhammad hapo ndio utaingia. Soma hii andiko.
Inasema wataletwa watu katika umma wangu.
Nabii Muhammad anasema ya kwamba wataletwa watu katika umma wangu, maana yake wataletwa Waislamu katika dini yangu Siku ya Kiyama.
siku ya Kiyama. Na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto.
Yaani watachukuliwa kupelekwa mkono gani?
Wa kushoto.
Yesu atakaporudi ni watu gani watakuwa mkono wa kushoto? Ni mbuzi wewe. Na Muhammad amesema ya kwamba ni watu wake ndio watakuwa mkono gani?
Wa kushoto.
Maliza, wataenda wapi?
Motoni.
Ati?
Motoni.
Ati?
Motoni.
So unaona maneno kama hiyo? Lakini ukimfuata Yesu Kristo, ukimfuata Yesu Kristo utapata nini? Hiyo ndio kitu ambayo nataka tuweze kujua. Ukimfuata Yesu Kristo kuna kitu ambayo unapata. Ukifuata Nabii Muhammad motoni. Hiyo ndio habari. Na Yesu mwenyewe na Muhammad wameeleza hayo maneno. Lakini Nabii Muhammad alifanya kitu ambacho nataka Muislamu ya leo naye aweze kufanya hiyo kitu. Hebu unisaidie katika Alulu wal Marjan ukurasa wa 51. Hadithi namba 59. Inasemaje?
Kurasa wa 100.
Ukurasa wa 51.
Kurasa wa 51. Hii ni Al-Lulu wal Marjan.
Inasemaje? Muhammad alifanya nini?
Hadithi ya Abu Huraira.
Anasemaje?
Amesema Mtume wa Allah amesema.
Muhammad amesema hivi.
Na hapa kwa ambaye nafsi yangu mkononi mwake.
iko Muhammad anasema ya kwamba na hapa
Kwa yeye ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake.
Karibuni atateremka kati yenu.
Kwa hivyo yule ambaye nafsi ya Muhammad iko ni yule ambaye atafanyaje?
Atateremka.
Nani atateremka?
Mwana wa Mariam, Yesu Kristo.
ambaye ni nani? Kwa hivyo Nabii Muhammad aliweka maisha yake mikononi mwa nani?
Mwa Isa.
Mtakuja kuvuta hiyo. Ndio maana Muhammad yeye anaweza kusalimika. Lakini kama wewe bado unakwama pale, Muhammad anaona watu wake wakipelekwa jehanamu, alafu yeye mwenyewe akiingia paradiso. Kwa nini anaingia paradiso? Aliweka maisha yake mikononi mwa nani? Mwa Yesu. Sikiza hii. Sasa angalia katika Qurani 2:21. Hiyo ndio nataka mfanye. Qurani 2:21, fanya hiyo.
Qurani 2:21 inasema hivi.
Hiyo ndio inatakana Waislamu waweze kufanya. Maana Muhammad alitangulia kufanya hiyo. Soma.
Enyi watu,
Dakika tatu.
Dakika tatu nzuri sana. Soma.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Enyi Waislamu, kabisa na wale wa kabla yenu, Kwa hivyo inatakana Waislamu wafanye namna gani?
Waokoke.
Na mtu akitaka kuokoka atafanya nini? Kitabu ni cha Warumi. Sikiza hii. Warumi 10 mstari wake wa 9. Hiyo ndio kuokoka inatakana sasa ufanye.
Inasema Warumi 10:9. Kwa sababu
ukimkiri Muislamu leo akikiri Yesu kwa kinywa chake ya kuwa Yesu ni nani?
Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, Ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa
alafu na umwamini Yesu moyoni mwako ya kwamba alifanyaje?
Mungu alimfufua katika wafu, Utaokoka.
utafanyaje? Na Muhammad akawaambia Waislamu natakana wafanyeje?
Waokoke.
Na Yesu akasema wokovu ni mpaka wataje kwa wakiri mimi kwa ndimi Hiyo ndio habari sasa.
zao.
Nyingine, maana Yesu yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Mimi leo nikipata andiko Nabii Muhammad ni mwokozi naingia huko. Lakini Yesu mwenyewe amezijaza maandiko ama ujumbe wake kuwa yeye ni mwokozi wa nini? Wa ulimwengu. Na kwa sababu ulimwengu wote unamtii Yesu Kristo na unamtafuta yeye, nisaidie. Kitabu ni cha Ufunuo 7 mstari wake ni wa 9. Angalia hapo sasa.
Inasema Ufunuo wa Yohana 7:9. Baada ya hayo nikaona na tazama.
Baada ya clarification, maneno fulani yaliweza kuonekana hapa.
Mkutano mkubwa sana ambao
mkutano mkubwa ilionekana,
hapana mtu awezaye kuuhesabu.
Hakuna mtu anaweza kuhesabu.
Watu wa kila taifa,
watu wa kila taifa
na kabila na jamaa,
watu wa kila kabila na jamaa na lugha,
na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi.
Pale wamesimama mbele ya kile kiti cha nani?
Cha enzi Na mbele za mwana kondoo.
na nani? Na mbele ya Muhammad.
Mbele
Haya, kwa mwenyekiti, muda umeisha.
Barikiwe sana.
Muda umeisha. Sawa. Hivyo ndivyo kwa mtazamo wa Kristo ama mwalimu wa Kikristo anaweza kusema kumuhusu Yesu Kristo. Hivyo ametuuzia Yesu kulingana na yeye na maelezo hayo yote. Yesu ndiyo njia ya uzima, ndiye mwokozi wa ulimwengu. Sasa nafasi inayofuata ni ya ndugu zetu Waislamu. Karibu, sijui ni nani. Okay, yuko pale, ingia pale ukisimama. Nianze sasa Uko tayari mwalimu? Sawa. Una dakika 20, mada ni ile ile, kati ya hawa wawili ni nani tumfuate? Karibu. Nimeanza sasa.
Asante mwenyekiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wa salatu wassalamu ala rasul habibina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta kubainisha baina ya haki na batil. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni shukurani za dhati kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alitumwa ulimwengu mzima. La kusikitisha, mwalimu ametoka hapa, sijawahi ona ya kwamba Yesu akatumwa kwa watu wote ulimwenguni, isipokuwa kuna Kiswahili huenda ikamchanganya. Ameshindwa kusema ulimwengu ni watu au ni kabila? Sasa mimi nataka nianze na yeye nimfundishe Yesu mwenyewe katika ulimwengu ni nini. Yohana 12:19.
Yohana 12:19 inasema hivi: Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
Soma. Ndio. Mafarisayo wakasemezana wao kwa hao,
mwaona kwamba hamfai neno lolote.
mwaona kwamba hamfai neno lolote.
Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Tazameni. Unaona ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye siku kuu.
Unaona Kwa wapi? Sasa hapo sasa wewe ulimwengu hukusahau, hiyo ndio ulimwengu.
Basi
Manake wale wana wa Israeli walikuwa wanafuata Yesu mgongoni, hiyo ndio ulimwengu. Sasa yeye amekuja hapa akasema anataka kujua mwanzo kabisa, umesema kwamba Muhammad yuko na dhambi. Muhammad hakuna dhambi. 42 48:2
hii Qur'ani 48:2 inasema hivi, inasema ili Mwenyezi Mungu akusamee makosa yako
Qur'ani nasemaje? Ndiyo. Angalia, akusamee, amekusamee makosa yako.
yaliyotangulia na yanayokuja.
Unaona, na hiyo ulikuwa uoni. Sasa yeye akasema Muhammad yuko na dhambi, Yesu wewe uko na dhambi. 11:29
Kitabu kipi?
Mathayo.
Mathayo 11:29 inasema hivi: jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Endelea. Ndiyo.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ndiyo. Eti
Na mzigo wangu ni mwepesi.
hiyo alikuwa haoni? Hiyo ulikuwa uoni wewe? Sasa unasema nini? Kisha karudi akasema Yesu ni Mwokozi, amekuja kuwabebea dhambi zao. Yohana 8:21.
Yohana 8:21 inasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Nasemaje? Ndiyo. Mimi naondoka, nanyi mtanitafuta.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Nini?
Nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Nini?
Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Unaona, nyinyi mtakufa katika nini?
Dhambi yenu.
Sasa huyu alikuwa ambia kuambia hawa kwa kila mtu ajitegemee. Shindo katika jina lako. Mimi naanza kufundisha sasa. Yeye amesema Muhammad yeye ni wa ulimwengu ama akafanya nini? Kama hujui Muhammad rafiki yangu umeshindwa. Kwanza mimi nakuanzia hapa. Nipigie 33 anza 45.
Hii 33:45 Qur'ani inasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Ndiyo, soma. Nini? Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
kwa yakini sisi tumekutuma,
kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri
na utoaje habari nzuri na muonyaji.
na muonyaji, na uwe muhitaji wa watu
Endelea. Na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake,
kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
na uwe taa itoayo.
Nuru.
Hiyo ulikuwa hujui. Ushinde katika jina langu. Sasa mimi nakuja, yeye amesema vizuri sana. Kwanza amesema Yesu amekuwa ni nuru ambayo kwamba ni ya mataifa. Kwa watu gani? Luka 2:32.
Luka 2:32 nasema, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa
Nasema nini? Unaona, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa
na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
kwa utukufu watu wako.
Israeli.
Hiyo ni ulimwengu. Huyo wapi huyo? Sasa yeye anasema ya kwamba Muhammad namna gani? Nichukulie Qur'ani 25 aya ya kwanza.
25 aya ya kwanza, ni mwenye kuleta baraka kweli kweli,
Nasemaje? Yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuleta baraka kweli kweli,
yule aliyeteremsha Qur'ani
yule aliyeteremsha Qur'ani kwa mja wake.
kwa mja wake ili awe muonyaji kwa walimwengu wote.
Umeona, ili awe muonyaji, ili awe muonyaji kwa walimwengu wote.
Kwa walimwengu wote.
Kisha wewe unasema Muhammad atatupea nini? Wewe hujatoa hata ile andiko ambayo kwamba Yesu atawapa nini. Kama ni uhai, sisi ni uhai. Kila mtu ako hai, Au kifua ndio uhai tena wa Mungu, na huo ndio uhai wa milele. Lakini wewe ukaambia mtu akitoka hapa anaenda motoni au peponi. Sasa wewe ungelisema kwamba Yesu atakapowatoa nyinyi atawapatia paradiso, hiyo ndio ungesema kweli. Lakini mimi kwa vile umetaka kufoka umefoka, lakini hiyo sikufati, kwa sababu maandiko yako yote nikiyafata hapa kutaharibika. Haina haja nikufuate, ila mimi nafundisha. Sasa mimi kufundisha kwangu nafanya hivi, Qur'ani 3:31.
Hii Qur'ani 3.
31.
Hii Qur'ani 3:31.
Inasemaje?
Inasema Suratul Imran.
Ndiyo.
Inasema sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, Unaona, basi nifanye nini?
basi nifuateni. Nifuateni.
Sisi ndio wenye katika ukumbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si wewe. Qur'an hiyo 3:164.
Hii 3 Hii 3:164 Qur'ani.
164. Inasemaje?
Inasema
ikibaki dakika 10 naniambia.
Ya hakika Mwenyezi Mungu, amewafanyia hisani kubwa Waislamu,
hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia sisi hisani kubwa Waislamu,
alivyowaletea mtume miongoni mwao,
alipoletea mtume miongoni mwetu,
anayewasomea aya zake,
anatusomea aya za Mwenyezi Mungu Qur'ani,
na anawatakasa, na kuwafundisha kitabu na hikima,
anatutakasa, anatufundisha kitabu na hekima.
Na bila shaka kabla ya hapo walikuwa katika upotofu dhahiri,
nini, ndiyo wale walikuwa katika ushirikina.
Nyinyi ulipokufikieni msiba ambao nyinyi mmekwisha watia maadui, mara mbili ya huo, mnasema
ndiyo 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 ndiyo. Hiyo ni aya gani? Nataka tu 164.
Hiyo imeisha.
Hiyo imeisha. Kwa hivyo Muhammad yeye Mwenyezi Mungu ametuletea mtakatifu, anatusomea sisi ukurasa zilizotakaswa. Sasa ili unataka kujua Muhammad nani? 34:28 Qur'an.
Hii Qur'ani 34 aya ni ile ya 28.
Inasemaje?
Inasema na hatukukutuma, hatukukuleta, ila kwa watu wote, ila kwa watu wote, ila kwa watu wote.
na hatukukutuma, hatukukuleta eti eti Asiyekuwa mtu hapa nani? Huyu amesema ametoka aya kama hiyo, ulimwengu sijui nini, kwa watu, kwa watu wote. Hiyo ndio tafsiri ama ndio hekima ambayo kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha karudi akasema eti Muhammad yeye sijui akafanya nini. Wewe hiyo umepata wapi? 13:43 Qur'an.
Hii 13 Hii 13:43 Qur'ani Inasema inasema hivi Na wanasema waliokufuru,
43. inasemaje? nini? na wanasema waliokufuru, Nani?
wewe si mtume. Wanasema waliokufuru wewe si mtume.
eti Hapa waliokufuru ni wangapi? Ambako wanakataa mtume si mtume, Muhammad si mtume, ni wangapi? Nyote mnakubali hiyo? Ukumbi mnakubali? 64:2 Qur'ani, tuone kina nani hao.
64:2 64:2 Qur'ani inasema hivi.
Qur'ani.
Samani inasema 64:2.
Haraka.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
yeye ndiye alituumbeni sisi wote,
na kuna wengine wenu, ni makafiri, wenu ni Waislamu.
na kuna wengine wetu na wengine Waislamu ni wangapi hapo? Sisi hao ndio umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio sisi. Sasa wewe haja yako yatufikishe, nipigie 48:29 Qur'an.
48:29.
Dakika 10 zimebaki.
Inasema Muhammad.
nini? Sikia, ita vizuri, Muhammad.
Muhammad Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni nini? Ni nani?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na walio pamoja naye.
Si ndio sisi bwana? Kwani wewe huoni sisi Waislamu? Sisi ndio ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio sisi hapa. Kwa hivyo sisi ndio ummat Muhammad. Hata tunataka tuone, Muhammad ulitumwa kwa walimwengu, kwa watu wote au haukutumwa? Qur'ani 21:107 maelezo yake.
Hii Qur'ani 21:107 maelezo yake.
Inasema nini?
Mitume waliotangulia
Mitume waliotangulia
kabla ya Mtume Muhammad,
kabla ya Mtume Muhammad,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake kama Yesu
na taifa lake tu.
Ndiyo.
Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mtume Muhammad peke yake Yeye ndiye alipelekwa utukufu wa kitu gani?
Wa kupelekwa kwa watu wote.
Mtu akuja atoa hapa aya ambayo kwamba Yesu akatuma kwa watu wote. Sasa hiyo tumeweka, naweka kiporo ili mkuje mpitie. Sasa mimi nataka kuuliza, ewe Yesu, wewe ulitumwa katika ulimwengu mzima ama hukutupwa ulimwengu mzima? Kwanza tuanzaje? Ezekieli 3:4.
Kitabu ni cha Ezekieli Ezekieli 3:4 Inasema hivi.
3:4. Tamba. Ndiyo.
3:4 Ezekieli anasema, akaniambia, mwanadamu, haya, waendee wana wa Israeli, Israeli, Ukawaambie maneno yangu,
Akaniambia, ndiyo, ndiyo, waendee wana wa ufanye nini? Ukawaambie maneno yangu,
maana wewe hukutumwa,
maana wewe hukutumwa
kwa watu wa maneno mageni, ama wa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli, nyumba ya Israeli.
ndiyo, ndiyo, bali kwa nyumba Sasa wewe ni ulimwengu. Sasa mimi langu ni kumaliza kiporo, kwa sababu naona hata kama ni mada yenyewe mwalimu mwenyewe alikuwa hapa amemaliza. Ili mimi niulize swali, mimi ili nifundishe, nichukulie Mathayo 15:24.
Mathayo 15:24 inasema hivi.
Ndiyo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea,
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya wa nyumba ya Huyo alitumwa ulimwengu mzima.
wa nyumba ya Israeli, Israeli, Israeli.
Wewe ni Muisraeli hapa ambao unasema kwamba akatumwa, sijui akaenda wapi. Huyu ni Muhammad. Alafu akarudi akasema Yesu akija atachukua sijui Waislamu ataenda mkono mrongo. 25 Mathayo 31.
25:31 Mathayo inasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu,
Ndiyo. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake,
katika utukufu wake, na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji
ndiyo, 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 na atawabagua kama vile mchungaji
abaguavyo kondoo na mbuzi, atawaweka kondoo mkono wake wa kuume,
ndiyo, ataweka kondoo mkono wake wa nini?
Wa kuume.
Yeremia 50:17.
Yeremia 50:17.
Nasema nini?
Yeremia 50:17 inasema hivi. Inasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Ndiyo. Israeli ni kondoo ambayo kwamba Yesu atakuja kubagua watu gani?
aliyetawanywa,
Wale ambayo kwamba wameingia katika mkono ambayo kwamba ni Israeli kwa kondoo waliotawanywa. Kwa hivyo Israeli ni kondoo waliotawanywa. Tuone ikiwa kwamba Yesu wewe kuna mtu kando alivyokuwa akikuomba ruhusa aingie katika nafasi yako, alikubali ama alikataa? Marko 7:26 27.
Marko 7
26 27 tamba.
7:26 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema nimefika. Na yule mwanamke ni Myunani,
Na yule, angalia, yule mwanamke ni Myunani,
kabila yake ni Msirofoinike,
kabila yake ni Msirofoinike,
akamwomba amtoe pepo katika binti yake.
Ndiyo.
Akamwambia, Waache watoto washibe kwanza,
Nini? Waache watoto washibe kwanza,
maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto,
si vizuri kuchukua chakula cha watoto Na kuwatupia nani?
na kuwatupia mbwa. Mbwa.
Kuwatupia nani?
Mbwa.
Sio walimwengu. Hiyo iko hapo. Imebaki ngapi? Nataka kutamba dakika 4. Sasa hapa tunataka tujue ya kwamba Yesu na Muhammad nani waliyetumwa katika ulimwengu mzima? Hiyo ndio kauli yetu. Nipigie Qur'ani 300 159.
Qur'ani 3
159.
3:159.
Inasemaje?
Inasema hivi. Basi kwa sababu ya rehma,
Basi kwa sababu ya rehma
Itokaye kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Umekuwa laini kwao, ewe Muhammad.
Umekuwa laini kwao, Ewe Muhammad.
Na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu, bila shaka wangalikukimbia.
Kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu, Hawa watu wangekulikimbia.
Basi wasamehe wewe,
Wasamehe wewe
na uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Wanasikia wewe unasema kwamba ati Muhammad aweza akatuombea msamaha. Hii ulikuwa uoni? Ushindwe katika jina langu. Yaani hii ulikuwa uone haya maandiko yaoni? Yeye akasema ya kwamba Muhammad, yani kele yake ni kusema tu Muhammad sijui nini. Muhammad ni mtume wa ulimwengu wote. Qur'ani 26 200 114. Maelezo 100 200 114.
26 26 214 inasema maelezo yake.
Inasemaje?
Mtume kabla ya kupewa amri ya kuwalingania watu wote katika Uislamu, kwanza aliletewa amri hii ya kuwalingana jamaa zake waliokuwa karibu naye.
Mtume ndiyo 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 Ndiyo.
Mtume akawakusanya wote chini ya Jabali Abi Khubais, Akawaonya kuwa yeye ni mtume wa Mungu, Wa Mungu.
Akawakusanya wote ndiyo. Yeye ni mtume wa nani?
Na akawatahadharisha Na adhabu ya Mungu,
nini? Akawatahadharisha na adhabu ya Mungu
iwapo watamkanusha.
Iwapo watamkanusha. Sasa wewe ukikanusha Muhammad, wewe jiandae na moto wa Jahannam. Sisi hii hatuna haja, lakini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nirudi pale 15 nianzie 21 niipige kiporo. Mathayo.
Oh, Mathayo 15:21.
Piga.
Inasema 15:21 Mathayo.
Inasema nini?
Anasema hivi. Yesu akaondoka huko.
Yesu akaondoka huko.
Akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Ndiyo.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea.
Mwanamke Mkananayo mpaka ile akatokea.
Akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
nini? Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndiyo.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema,
Wanafunzi wakamwendea wakamwomba. Yaani tena wanaenda kumwombeleza tu. Kama angelikuwa ulimwengu angesema tu mtu yuko nyuma.
Muache aende zake.
Muache aende zake.
Kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu akasema, Sikutumwa ila kwa kondoo wa nyumba
Wa nyumba ya Israeli.
Hapo kuna mataifa. Kwani Yesu mwenyewe alikuwa ajui mataifa ulimwengu iko ndiye aseme katika nyumba ya Israeli? Yesu alikuwa ajui. 11 Matendo 19.
Matendo ya Mitume 11:29.
19 Matendo 11:19.
10 Inasema hivi.
Nini?
Basi wale waliotawanyika,
Basi wale waliotawanyika
kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike, na Kipro, na Antiokia, wasilihubiri lile neno
ndiyo, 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 na Antiokia, wasilihubiri lile neno
ila kwa Wayahudi peke yao, peke yao.
ila kwa Wayahudi Hawa nani amewapatia kuhubiri Kenya? Nyinyi mko na permit ya polisi.
Sawa, kwa mwenyekiti, muda umeisha.
Hada, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante ndugu Muislamu, umetumia muda wako vilivyo. Umma unakusikiza, watu wanasikiza, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa tunataka kupeana dakika 5 upande huu na upande huu. Oh, kumi kumi. Dakika 10 kwa Mkristo, dakika 10 kwa Muislamu. Sasa ni achunguze kidogo, atumie muda huo kusawazisha mahali labda panahitaji kusawazishwa. Akimaliza upande ule mwingine dakika 10. Tukitoka hapo sasa ni maswali. Haya, mwalimu wa Kikristo ni nani kwenye meza ya wahadhiri? Haya, karibu sana Frederick. Anatumia dakika 10 tuelewane, na akimaliza zitakuwa dakika 10 tena kwa Muislamu. Sasa tumia muda huo, tukitoka hapo itakuwa ni maswali. Twende ndani ya mada.
Asante mwenyekiti.
Nimeanza sasa.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu nione mikono ya Wakristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Methali 18:17. Tuko hapa kuwasaidia ndugu zetu wamjue Yesu. Soma hiyo kwanza mwalimu.
Inasema ajiteteaye kwanza
Ukiona mtu anajitetea mbele za watu mchana jua linawaka,
huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
atadhani amefundisha ukweli. Yaani mimi Onyango. Sasa wacha nimchunguze kama alikuwa anafundisha kweli au uongo, sawa eh? Kwanza mwalimu wangu, kuna andiko ndugu yetu ametoa nzuri sana.
Nipo.
Akasema mwalimu aliyetoka uwanjani alisema Waislamu watakwenda motoni, sawa eh? Tuko pamoja eh?
Kabisa.
Lakini wao wataingia peponi.
Peponi.
Akasema hao ni Waisraeli, Yeremia 50:17. Wacha kwanza nikusaidie hapo. Soma hiyo.
Yeremia 50:17.
Changamka, muda ni mchache na mambo mengi ya kupromosha. Twende.
Inasema hivi, 50:17. Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Kwa amefundisha watu Israeli ni nani?
Ni kondoo aliyetawanywa.
Sawa eh? Sasa twende kwa Mathayo watu wa 25 ndio uone hao wanafundisha kile kitu labda huenda hawajafahamu vizuri, sawa eh? Mathayo 25:41.
Moja.
Changamka.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
Yesu ataambia walioko mkono wako kushoto ni nani hao?
mbuzi, aondokeni kwangu mliolaaniwa
Twende. Oh, kumbe msomaji, mbuzi wanakwenda moto, wako mkono wa kushoto.
motoni. Kushoto.
Twende, kondoo ni kina nani?
Inaendelea kondoo wa Israeli nasema, mwende katika moto wa milele
Muende katika moto wa milele
aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Twende.
Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula.
Safi.
31.
Changamka mwalimu, 31 eh?
Inasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji awabaguavyo kondoo na mbuzi.
Safi. Safi. Safi.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume.
Oh, kumbe msomaji amesema Waisraeli ni nini?
Kondoo kuume, Na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Watakuwa mkono wa maliza. Mbuzi wapi? Oh, kumbe mbuzi ndio wanakwenda moto Sasa kama Israeli ni kondoo, nyinyi mtuelezee mtakuwa wapi siku ya kiyama kulingana na ile andiko.
motoni.
Sawa mwalimu eh? Tunarudi kwenye hoja ya msingi. Mada ya leo, kati ya Muhammad na Yesu, nani mwokozi wa ulimwengu?
Ulimwengu.
Barua za Yohana 4:14, changamka huko kwanza.
Barua za Yohana First John 4:14 Inasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba, amemtuma mwana Kuwa mwokozi Wa ulimwengu.
Kimbiza mkono. Wakristo wameona tena wakashuhudia kuwa yani Mungu, kuwa nini? wa nini? Sio Israeli. Kuwa nini?
Mwokozi Wa ulimwengu.
wa wapi? Yohana 17:18, malizia na hiyo twende.
Yohana 17:18 nasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
Kumbe Yesu katuma wapi?
Ulimwenguni.
Si Israeli peke yake?
Peke yake.
Maliza.
Nami vivyo hivyo naliwatuma hao.
Yesu pia hivyo hivyo Yesu pia katumana hao wanafunzi Oh, kumbe msomaji, ukitaka nabii wa dunia unamfuata nani?
ulimwenguni. Yesu.
Sawa eh? Akaja akatoa andiko. Muhammad ametumwa, yani Muhammad ameletwa kwa watu Kwanza nikukumbushe, hata Museveni ni rais wa watu wote, lakini afiki Kenya.
wote. Uganda
Hao ni watu gani wanaozungumziwa hapo? Qur'ani 26:214, hao ndio wanazungumziwa. Si Kenya, twende.
26:214 Qur'ani.
Kwa huyu ni mtume wa watu lakini fulani. Twende mwalimu.
Inasema, na uwaonye jamaa zako
Safi. alafu uonye jamaa zako Kumbe wale watu wote ni nani?
walio karibu nawe. Hao majirani.
Jamaa zake eh? Walio karibu na sio Imekauka.
naye, Kenya.
Qur'an 36 mwalimu wangu aya 6, kimbiza vidole.
36:6 Qur'ani.
Safi.
Inasema hivi, Suratul Yasin.
Changamka.
Inasema ili waonye watu ambao hawakuonywa baba zao, wazee wao, basi wao wamekuwa wenye kughafilika.
we Muhammadi uonye watu ambao basi Imeeleweka. Akasema hivi, Muhammad hana nini?
Dhambi.
Simemsikia Wakristo eh? Wacha tuulize Qur'an. Yaani unapiga mpaka vitabu. Manabii wote, awe ni Ibrahimu, awe ni Suleimani, awe ni Daudi, walikuwa na nini?
Dhambi.
Madhambi. Je, Muhammad anayo ama hana? Soma 47 Soma ndio hiyo.
19. Jua ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki Mwenyezi Mungu.
Muhammad jua kwamba ila Muhammad anaambiwa
naomba maghfira, Kwa dhambi zako.
omba msamaha Ati nini?
Omba magufira kwa dhambi zako.
Yaani msamaha Kumbe Muhammad na nini?
Dhambi.
Maliza.
Na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Safi. Kwa Qur'an imetangaza kuwa yeye ana nini?
Ana dhambi.
Ndio maana akasema hajui vile atafaa kwa sababu yeye ana nini?
atafanywa, Dhambi.
Tunarudi kwa Yesu. Sawa msemaji eh? Petro wa kwanza 2:22 twende.
Petero wa pili 2:22.
Petro wa kwanza 2:22.
Inasema Yeye Yesu, hakutenda dhambi.
safi. huyu Yesu Kumbe Yesu alikuwa hana nini?
Dhambi.
Maliza.
Wala hila haikuonekana kinywani mwake.
wala hila Imeeleweka. Kumbe Yesu hana nini?
Hana dhambi.
Qur'an na Biblia zimekubali.
Zimekubali.
Kati ya Yesu na Muhammad msomaji, nani alikuja kuokoa ulimwengu?
Ulimwengu.
Hebu nipatie Mathayo 9:27 twende kwenye Qur'an sehemu ya pili.
Inasema Mathayo 9:27.
Safi.
Inasema hivi. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata, wakapaza sauti wakisema, Uturehemu mwana wa Daudi.
Wakisemaje? Yesu turehemu mwana wa Daudi.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Yesu alipofika nyumbani,
Yesu akawaambia, mnaamini kwamba mnaweza kufanya hili?
Safi.
Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho, akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate.
akagusa macho yao,
Macho yao yakafumbuka.
Oh, kumbe msomaji, Yesu duniani vipofu akimwendea anawafanyaje?
Anawaponya.
Twende kwa Muhammad. Muhammad pia msomaji amesema ni mtume wa dunia.
Dunia.
Kipofu alikwenda kwa Muhammad, je, alisaidika? 81 Qur'ani soma.
Alikunja mtume paji.
Muhammad alikunja paji
na akageuza uso.
Kumbe kipofu akienda kwa Muhammad, Muhammad anafanyaje?
Anakunja paji.
Kwanza anakunja paji la uso na kasirika.
Na anageuza uso.
Maliza.
Kwa sababu alimjia kipofu.
Oh, kumbe Muhammad hataki nini?
Vipofu.
Kipofu akienda kwake apati Kwa nini alikunja uso msomaji?
msaada. Nipo.
Qur'ani sura ya 7 aya 188 soma.
7 Inasema hivi.
188. Safi.
7:188.
Safi kabisa.
Inasema sema.
Sema Muhammad.
Sina mamlaka ya kujipa nafuu.
Kwanza kujipa nafuu hana mamlaka.
Wala ya kujiondolea madhara.
Kumbe Muhammad alikuwa hana nini?
Hana mamlaka.
Twende kwa Yesu. Kumbe alikuwa ni mamlaka hana eh? Sasa hawa wanamsukumia wakati
hana.
Mathayo 28:18 soma.
Inasema hivi.
Safi.
Yesu akaja kwao akasema nao.
Yesu akaja kwao akasema nao.
Akawaambia.
Akawaambiaje?
Nimepewa mamlaka yote.
Wapi?
Mbinguni.
Haleluya. Maliza msomaji.
Mbinguni.
Wapi?
Na duniani.
Kumbe mwenye mamlaka ni nani?
Yesu.
Muhammad hana nini?
Hana mamlaka.
Imeeleweka. Kwa hiyo leo ukija toa andiko moja Muhammad ana mamlaka, hata moja leteni. Leo nivae kanzu kubwa kama gunia la viazi leteni. Sawa mwalimu eh?
Nipo.
Jambo la pili msomaji eh? Nani alikwenda kwa Muhammad hata mwenye homa akaponya? Toeni mmoja.
Ama malaria.
Ama malaria, toeni mmoja. Toeni mmoja alikwenda kwa Muhammad akaponya malaria ili tumfuate. Toeni mwalimu wangu. Utapata hakuna. Akasema mwalimu wangu waliokufuru wanasema Muhammad si nani?
Si mtume.
Si mtume, si ni kweli eh? Tuulize Qur'ani, Allah anakubali hayo maneno waliokufuru? Qur'ani 11:35. Sio sisi, ni Allah anasema ni kweli. Soma.
Inasema 11:35 Qur'ani.
Safi.
Inasema Ndio kweli wanasema.
changamka. Ndio kweli wanasema hawa makafiri.
Makafiri wa Maka kuwa mtume ameitunga mwenyewe hii Qur'ani.
Kumbe Mungu wao alikubali maneno ya makafiri.
Makafiri.
Wao wakakubali Muhammad si nani?
Si mtume.
Imekauka. Tunarudi mwalimu wangu kwa Yesu. Kwa nini leo mwalimu wangu Yesu amekuja kupeana uzima? Yohana 10 aya 10. Teremka huko.
Yohana 10 aya ni ile ya 10. Inasema hivi. Yohana 10:10 inasema, anasoma kwa jina la Yesu.
Changamka.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Safi.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Yesu alikuja Oh, kumbe msomaji Yesu ameleta nini?
Uzima tele.
Akatoa andiko kwa Biblia Yohana 12:19, sawa eh? Ulimwengu wote ulimfuata nani?
Yesu.
Sawa eh? Ule wakati wa Israeli.
Israeli.
Huu ulimwengu ulimfuata Yesu msomaji ulikuwa ni watu gani? Matendo 2:5, soma na huko.
Matendo ya Mitume 2:5.
Safiri.
Inasema 2:5 Matendo ya Mitume. Na walikuwako Yerusalemu.
Oh, kumbe Yerusalemu kulikuwako na nani?
Watu Wayahudi wakikaa.
Watu Walimfuata Yesu.
Watu wataua watu wa kila taifa Chini ya mbingu.
Walifuata Yesu chini ya nini? Walimfuata nani?
Yesu.
Malizia hapo chini mstari wa 10. Waarabu walikuwa ndani ama wako, twende.
Inasema Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya, karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu.
Walimfuata Yesu. Wakamfuata Yesu. Wakamfuata Yesu. Walifuata Yesu. Walimfuata Yesu. Wakrete Kumbe mpaka Waarabu walimfuata nani?
Yesu.
Na hao wanakataa kufuata nani?
Yesu.
Imekauka. Mwenyekiti, dakika ngapi? Ah, bado. Mwalimu wangu. Mwalimu wangu upo eh?
Nipo.
Kwa hivyo kwa Muhammad hatupati chochote.
Chochote.
Kwa nini Waarabu hawakumfuata, walimu walimfuata Yesu? Kwa sababu wakati ule msomaji alikuwa kwenye upotofu, sawa eh? Tunarudi. Mwenyekiti, nafikiri dakika ngapi zimebaki? Oh, masekunde 17:2 Yohana, nikae chini. Dakika chache.
Yohana 17:2 inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Ndarudi baada. Kumbe Yesu alipewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
Mwili.
Maliza.
Ili kwamba wote uliompa uzima wa milele.
awape Wangapi wana mwili nione kwa mikono ambayo Yesu alituma kwao? Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti, sawa kabisa. Ametumia dakika zake 10 kusahihisha na kuweka sawa. Sasa tunakaribisha ndugu wetu Muislamu, dakika zako 10 utumie na uweze kusahihisha. Sasa Kochonjo.
Sawa.
Haya, umeanza.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndio unasikianga kifo cha mende miguu juu shimo juu. Ndio hii. Yeye badala ya kufundisha watu amekuja, mimi huko sikufuati, nafundisha. Na tukienda huko nimesema mwenyekiti, tukienda navyoenda hapa hata Onyanga anajua. Tukikanyagana hapa hawa watu hatakaa hapa. Lakini mimi nataka tufundishe. Yeye amesema kati ya Muhammadi na Yesu nani akafuata ulimwengu mzima? Qur'ani 7:158.
Qur'ani 7
158.
7:158 Inasema hivi.
Inasemaje? Ndio.
Sema ewe Nabii Muhammad.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwenu nyinyi nyote, nyinyi nyote.
kwenyu Haya maandiko yanakushinda. Sasa yeye amesema hapa Yesu eti ya kwamba akona nguvu. Hebu nipigie Luka 8:45.
Luka 8:45 inasema hivi.
Inasemaje?
Luka 8:45 Inasema Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Inasema nini? Yesu akasema, Ni nani aliyefanya nini?
Aliyenigusa.
Alafu
basi watu wote walipokana,
anzia 43 ama 42.
Na mwanamke mmoja, ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake, akaugusa upindo wa vazi lake,
naye mwanamke mmoja endelea, ndio, ndio, akaenda akauguza upindo wa vazi lake,
na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Ndiyo, endelea.
Yesu akasema, ni nani?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wameshabikia, si ndio? Wanashabikia. Maliza, endelea.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Yesu akasema, Ni nani aliyeniguza?
Basi Watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga.
nini? nini? ndio, Ndio.
Yesu akasema, mtu alinigusa.
Yesu akasema, mtu aliyeniguza,
maana naona ya kuwa Nguvu zimenitoka.
nini? Huyu sasa ndio mtu wa kufuata. Nguvu zimekuisha. Ikiwa yeye alikuwa mtu nguvu zimemwisha, atasemaje? Nipigie Marko 8:22.
Marko 8:22.
Mtu hata nguvu inamwisha, mwanamke anamuuliza sasa kama mwanamke atakuwaje ulimwengu?
Inasema wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu.
wakafika Bethsaida, Yesu akaletewa nani?
Kipofu. Wakamsihi amguse.
Wakamsihi amguze.
Akamshika mkono yule kipofu.
Yesu alipomshika yule kipofu,
akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamweka mikono yake.
ndio, ndio, Endelea.
Akamuuliza, Waona kitu?
nini? Yesu anauliza nani?
Kipofu.
Aliyemwekea nini?
Mate ya macho.
Alamu kipofu anamjibu nini?
Inasema waona kitu? Akatazama juu akasema, Naona watu kama miti inakwenda.
nini? Inakwenda, anaona watu kizizuri kama inakwenda. Huyu ndio kufuatwa. Unaona? Sasa unashabikia nini? Haya, mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam. Haya, tutulie.
Haleluya, tutulie.
Aha.
Haya, kwa mwenyekiti, tulia. Tulia kwanza, tulia, tulia, tulia.
Muda wangu simamisha.
Nimepause kidogo. Hebu tutulie.
Ndio.
Hebu tulieni, ni kwa mwenyekiti, ni kwa mwenyekiti.
Aha.
Tulia. Tumesema wewe ukipata point imekuingia sema Bwana asifiwe. Hivyo tu, lakini msisumbue mwalimu, apewe muda wake aendelee mpaka amalize. Tulisema nyinyi wenyewe mtakuwa mnajua huyu amepotea ama ameenda line. Hivyo tu. Haya, tutulie. Haya, sasa kuna dakika moja imepotea, ninairudisha, twende.
Haya, sasa nichukulie, hebu chukulie Matendo 13:23.
Matendo ya Mitume 13:23 inasema, katika uzao wake mtu huyo
Inasemaje? Katika uzao wake mtu huyo
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
Mungu amewaletea nani?
Israeli Mwokozi, yaani Yesu.
Na afanye nini? Ehe. Na yeye nani?
Yesu
Amepewa, Mungu ameletea kina nani?
Israeli.
Huyo ni mwokozi wa ulimwengu mzima. Kama ameletea Waisraeli, kama wewe ni Mwisraeli, inua juu mkono. Leta ID yako. Wewe leta tu kitambulisho yako. Toa ID. Toa ID yako.
Haya, achana na umma, fundisha, achana na umma, achana na umma.
Toa ID yako. Hawa wanasema nini? Sasa rudi pale, mimi nimesema ya kwamba Muhammad na Yesu nani akatumwa ulimwengu mzima, na tukapata kwamba Muhammad akatumwa kwa watu wote ulimwenguni, naye Yesu ametumwa katika nyumba ya Israeli. Sasa ili mwalimu angekuwa mkweli, angesema Yesu yeye aliondoka Israeli, hata akataja mji huu mmoja. Na mimi nakwambia hivi, nipigia 42 Qurani 7.
42:7 Inasema hivi.
Inasemaje? Ndiyo.
42:7 Qur'ani inasema hivi, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka
Tembea haraka. Ndiyo. Namna hivi tumekufunulia Qurani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
na walio katika nchi, yani zilizo pembeni mwake,
nao ni ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, ulimwengu mzima.
nao ni huyo akatuma Waarabuni. Yani ile andiko lilikuwa hujui. Sasa wacha tuone Yesu, wewe ulipokuwa idhini ulipewa au kupewa? Matendo ya Mitume 16:6.
Ya Mitume 16:6 inasema, wakapita katika nchi ya Frigia
Nini? Wakapita katika nchi ya Afrika. Sasa angalia Yesu alipoambia wanafunzi,
na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu
na Galatia, wakakatazwa na Roho Mtakatifu
wasilihubiri lile neno katika Asia.
wasihubiri lile neno katika nini?
Asia.
Rudi 11:19 wa Matendo ya Mitume.
Inasema hivi 11:19 Matendo ni ya Mitume.
Ndio. Inasema nini?
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Fonike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno
Ndio. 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 Na Kipro na Antiokia wasihubiri lile neno ila kwa Wayahudi.
ila kwa Wayahudi peke yao, peke yao.
Yeremia 25:17.
Yeremia 25:17
Nasemaje? Ndio.
inasema ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana,
Ndipo nikakipokea kile kikombe mkononi mwa Bwana,
inasema nikawanywesha mataifa yote
nikawanywesha mataifa yote.
ambao Bwana alinipeleka kwao,
Unaona, ambao Bwana alinipeleka kwao nini?
yaani Yerusalemu na miji ya Yuda.
Yerusalemu na miji ya Yuda. Hiyo ndio ilikuwa Yerusalemu. Sasa ili upate, nipigie Mwanzo 35:11.
Mwanzo 35:11 inasema hivi, 35:9, Mungu akamtokea Yakobo tena
Ndio. Anzia, unaweza anzia hata 9. Inasemaje? Mungu akamtokea Yakobo tena.
aliporudi kutoka Padan Aramu, akambariki.
Ndio. Ndio.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Nini? Jina lako ni Yakobo, hautaitwa tena Yakobo, lakini Israeli itakuwa jina lako.
Akamwita jina lake Israeli.
Akamwita jina lake Israeli.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa.
Mungu akamwambia uzidi ukaongezeke. Unaona, taifa na kundi la mataifa. Hawa mataifa ambayo kwamba wanapigiwa walikuwa kina nani? Ili sisi tuone. Hebu ni Ufunuo wa Yohana 7, nianzie mstari wa 4.
Ufunuo wa Yohana 7 aya ya 4.
Anzia hapo.
Inasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli,
Ndio. Katika kabila ya Israeli
watu 144,000.
Watu 40 mia na elfu.
Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri.
Waacha kwenda nitajie tu ya Yuda mpaka chini, Gabriel yote hapo chini.
Yuda, Rubeni, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, na Yusufu.
Yuda, ndio, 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 Na Yusufu. Hao walikuwa wapi? Kama wewe ni mkweli, walikuwa Waisraeli ama walikuwa nje wa Israeli? Hii ndio kitu ambayo kwamba sisi tutafundisha na Muhammad. Wale wote ambayo kwamba hawataki Muhammad awatawale. 22:15 Qur'an.
22:15 Qur'ani Inasema hivi.
Nasema nini? Aha. Wewe unakuja hapa, hii ndio shida ya hawa. Badala ya kufundisha Yesu akatumwa kwa watu gani, sijui Petero, sijui nani. Petero alikuwekwa wakati Yesu alikuwa ako Israeli. Soma.
Anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru,
Anayedhani kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru,
hatamsaidia mtume
hatamsaidia mtume
katika dunia na akhera,
katika dunia na wapi?
Na akhera.
Basi
Basi na afunge kitanzi juu, kisha ajinyonge.
afunge kitanzi juu, Kisha jinyonge. Kama wewe hutaki Muhammad akutawale, wewe jinyonge. 11:29 Mathayo. Wewe unasema Yesu ana dhambi hapo.
Mathayo 11:29.
Mathayo. Harakisha.
Inasema 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ndio. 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 ni 6:5 wa Galatia.
Wagalatia 6:5.
Alafu kuja futa hiyo. Kama Yesu hakukosa msalaba alienda nini kwa imani yenu?
Inasema 6:5.
Inasema nini?
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Kila mtu atalichukua Na Yesu amesema lake ni lepesi.
furushi lake mwenyewe.
Haya, ukija uondoe Yesu akatoa, alafu utakuonyesha Yesu akaiba au hakuiba. Salamu alaykum wa rahmatullahi.
Sawa, muda umeisha wako. Nafasi bado ni yako. Nafasi ni yako. Ukiwa pale tumia dakika 2 kuuliza swali, ujibiwe kwa dakika 5. Sasa tunaingia kukurukakara.
Haya. Nataka kuona wale ambayo kwamba hawampendi mtume mkono juu. Hawampendi mtume. Hampendi mtume mkono? Asante. Wale ambao kwamba wanampenda mtume mkono juu. Wakijua Muhammad mtume wa ulimwengu wote mkono. Haya, sasa mimi nafundisha, nichukulie Qur'ani 33:50.
Qur'ani 33:50.
Inasemaje?
Inasema hivi: Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako,
Ndio. Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako
uliowapa mahari yao, na wanawake uliowatamalaki,
uliowapa mahari yao, na wanawake uliotamalakuliwa penda
kwa mkono wako wa kulia,
kwa mkono wako wa kulia. Tulia. Mimi nataka, kwa kuwa Yesu ni wa ulimwengu na ni Mwokozi, nataka akija mwalimu hapa anitolee mke wa Yesu aliyeoa akawa ndio aweze kufatwa, kama si Muhammad si kufatwa hapa.
Haya, kidogo kabla sijaleta mwalimu, ni kama mwalimu umeenda nje ya mada. Mada yetu ni nani mwokozi. Uliza swali within uokovu na kwenda ulimwengu mzima. Kwa mwenyekiti anakuweka sawa.
Chairman, sikiza. Hili swali nimeuliza hivi.
Tulia hapa nyuma, toa huyu toa huyu mtu hapa.
Tumesema kati ya Muhammad na Yesu nani wa ulimwengu mzima? Muhammad kila nabii alioa ama hakuoa? Sasa alikuwa na wake na watoto, ili ya kwamba wewe umkatae Muhammad na mimi nimfuate Muhammad, kwa sababu kila mtume alichokuwa akifanya watu wake walikuwa wakifuata. Ili mimi nifate Muhammad wa ulimwengu mzima, Muhammad akaoa, mimi nimeoa, namfuata Muhammad. Na wewe ambaye kwamba hautaki Muhammad unamfuata Yesu ambaye kwamba wewe unamfuata ulimwengu mzima. Nataka andiko litoe.
Mwalimu wangu,
Sawa sawa sawa.
Kama limeshindikana,
ngoja kidogo, tulia.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Swali liko nje ya mada, lakini kama ni hivyo, maana mwalimu wenu pale, kiongozi wenu alituomba tukae kwa mada.
Tunaweza enda hiyo, hakuna upande tunashindwa, maana hiyo ni mada ya mume moja mke moja, viti ya namna hiyo, lakini hatuendi huko. Sasa walimu, unakubali tuende hivyo? Haya, sawa basi, lakini ni nje ya mada, lakini walimu wamekubali kujibu.
Mimi Chairman, hili swali sijui unalielewaje. Tumesema tu hapa mada iliyoko hapa, Nabii Yesu na Muhammad ni nani wa kufuata ulimwengu? Na katika ulimwengu watu wanafuata kile chenye mtume alifanya.
Naam.
Kama yeye alikuwa anaabudu, mimi nafuata Muhammad vile aliabudu. Kama Muhammad alioa, mimi nafaa nifuate Muhammad alivyooa. Na ikiwa kweli wewe unaniambia nimfuate Yesu, mimi nataka kujua mke wa Yesu ili mimi nimfuate ya kwamba ni wa ulimwengu, nataka nijue katika yeye mke wake alikuwa yupi?
Haya. Haya. Umedai hivyo. Haya, sawa. Nitakupa walimu, na wakati ingine mnachunga kufunga bao kwenu, ndio wakati ingine unaona watu wanacheka, maana wakati ingine ninapozungumza tunacheza na baadaye unafunga bao kwako. Ndio saa zile nilisimamisha watu wawache kucheka, maana waliona ni kama umefunga bao kwenu. Lakini hata bao ikifungwa, sherekea tu kidogo na utulie, tuendelee na mkutano. Haya.
Haya, Wakristo Bwana asifiwe. Hebu haleluya.
Amen.
Waislamu tunawapenda. Unajua mkutano ni wa amani. Ila maandiko akisoma msikasirike. Sio sisi tunasema. Vitabu hata yaongee namna gani, wewe tulia, vumilia. Ni maneno ya Mungu, si yetu kuandika. Sasa ndugu yetu aliyekuja hapa msomaji, ameuliza swali la ndoa, Yesu mke wa Yesu, na alioa ama hakuoa? Kama alioa, kwa nini msomaji ni yupi? Sawa eh? Kwanza nipatie Luka 20:34, wacha nifundishe maana kila swali tunajibu. Soma.
Luka 20:34 inasema hivi.
Safi.
Yesu akawaambia,
Yesu aliwaambia, sikizeni kwa makini eh? Safi.
wana wa ulimwengu huu
Wana wa ulimwengu huu huwa ndio wanaoa.
huoa na kuolewa.
Oh, kumbe msomaji, wale wanaooa ni wana wa ulimwengu huu.
Huu
Tuulize Yesu, wewe ni ulimwengu huu au namna gani wa Kristo? Yohana 8:23 soma.
inasema Yohana 8:23, akawaambia, ninyi ni wa chini,
Ndio hiyo hapo. Yesu akawaambia, nyinyi watu mnaooa ni wa chini, Yesu ni wa wapi?
mimi ni wa juu. Ni wa juu.
Maliza.
Ninyi ni wa ulimwengu huu,
Oh, kumbe sisi tunaoa ni wa wapi?
ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Alafu Yesu, mimi Yesu imekufa kifo cha mende. Swali lako limeishia hapo. Kwa hiyo mwalimu wangu, Yesu alikuja kufanya kazi gani duniani? Kuoa ama kuolewa? Mwalimu wangu, Luka 19:10 soma.
Nipo. Luka 19:10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwa kuwa yaani Yesu kile sio kuoa.
Kuoa.
Hiyo ndio kazi Yesu alikuja kufanya, sio kuoa. Mwalimu wangu alipokuja akatoa mzigo, sawa eh?
Nipo.
Alafu ametoa andiko zuri kwamba Yesu anasema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo nami nitawapumzisha.
Mizigo nitawapumzisha
Alafu akatoa Galatia 6:5, kila mtu atachukua furushi la.
lake mwenyewe.
Tunauliza Qur'ani, ukishachukua furushi unapeleka wapi? Msikitini ama kwa Yesu? Soma Qur'ani 16:25 soma.
Qur'ani 16
Ndio sikiliza eh? Ukichukua mzigo unapeleka wapi? Ndio hiyo eh?
inasema wanapoteza watu hivi ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kuwa na elimu.
Ili twende Kuna watu wana elimu juu ya mizigo, twende hao, twende.
Hao wanawapoteza. Sikilizeni,
Sikilizeni Waislamu, Qur'ani inasema
ni mibaya mno hiyo mizigo wanayoibeba.
ni vibaya mno. Oh, kumbe ni vibaya Muislamu kujibebea mzigo, sawa eh?
Mizigo
Ndio inafaa wapelekee nani? Mathayo 11:28 soma. Kumbe haifai kujibebea mzigo. Oh, hufai kujibebea mzigo.
Mzigo.
Soma mwalimu.
Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu ninyi nyote
Safi, changamka. Safi.
Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Safi. Nami Yesu Kumbe mizigo inafaa ipelekwe kwa nani?
Kwa Yesu.
Watu wasijibebee Wale Waislamu watakataa kupeleka kwa Yesu watafanywaje siku ya mwisho?
Mizigo.
Qur'ani 20 aya 100, soma.
Qur'ani 20 aya 100.
Ndio hiyo.
Suratul Taha.
Safi, changamka.
Inasema 20:100 Qur'ani. Nimefika, inasema watakaojitenga nayo,
Watakaojitenga na hili fundisho,
basi kwa yakini watabeba siku ya kiyama mizigo ya madhambi.
basi kwa yakini Maliza, hujaimaliza.
Inamaliza ikisema wakakae humo, Humo adhabuni milele,
Wakakae wapi? Kumbe wale watakataa kupeleka kwa Yesu wataingia Akatoa andiko msomaji.
motoni.
Yesu anasema sikutumwa ile kwa kondoo alipotea nyumba ya Israeli.
ila Israeli.
Kwa akasahau kondoo ni nani? Ezekieli 34:31. Changamka.
Ezekieli 34:31.
Safi kabisa.
Inasema hivi. Na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu Ni wanadamu.
nyinyi kondoo zangu, ni nani? Hebu nione wanadamu wote mikono juu. Hao ndio kondoo wataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, hao wanadamu Yesu anasemaje? Yohana 10:16 soma.
Inasema Yohana 10:16.
Safi.
Na kondoo wengine ninao.
Yesu ana kondoo wengine
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta,
ambao si wa zizi hili, hao imenipasa kuwaleta, sauti yangu Safi.
na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Oh, kumbe Yesu ana kondoo wengine ambao si wa zizi hii imempasa kuwaleta.
ili Kuwaleta.
Sawa mwalimu wangu. Akaja akatoa andiko msomaji. Tuko pamoja?
Naam.
Yesu anafundisha. Tuko pamoja? Wakati Yesu anafundisha akatoa andiko la Yeremia.
Haya, mwenyekiti, imeisha muda.
Oh,
Sasa kwa Wakristo, ustadhi, ni upande wa Wakristo wanauliza swali, upewe dakika 5 ujibu. Haya, Wakristo, meza ya wahadhiri wangu, mnieleze ni nani mwenye swali? Haya, Moses kuja hapa. Haya, huyo ni Musa, ndio hiyo. Chukua dakika 2, uliza swali, alafu ijibiwe kwa dakika 5 na anza sasa.
Haya, asante sana. Nashukuru. Kwanza kabisa mada ya siku ya leo nataka nirejeshe mawazo ya watu. Si kutumwa kwa ulimwengu. Mada ya siku ya leo, nani mwokozi wa ulimwengu? Hiyo ndio mada ya siku ya leo. Maana kutumwa kwa ulimwengu, si hata mimi nimetumwa kutoka Lodwar mpaka hapa. Ama mimi nimetumwa kutoka Lodwar mpaka wapi?
Hapa.
Kwani hapa si ulimwengu mimi nimetumwa? Lakini mimi si mwokozi. Muhammad anaweza kuwa ametumwa lakini si nini? Si mwokozi. Tutakuja kuangalia kwanza mwenye alituma hata ni nani. Hiyo ndio vitu ambavyo tutakuja kuangalia. Lakini swali langu rahisi tu namna kikuja hapa uniambie. Nataka andiko moja moja hivi tu. Nabii Muhammad ni mwokozi wa ulimwengu na aliokoa nani? Imeeleweka? Ni mwokozi wa nini? Si alitumwa, si hata saa hii Israeli inatuma rocket. Inaenda wapi? Inaenda huko Gaza. Kwani ni mwokozi wa Gaza? We, nataka andiko moja tu hapa. Nabii Muhammad ni mwokozi wa ulimwengu na aliokoa nani mwenye alikuwa hata naoma peke yake? Lakini sikiliza Yesu, kitabu ni cha Marko. Mwalimu, Marko 1 mstari wake wa 29.
Nipo. Marko 1:29. Marko. Na mara walipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea.
Huyo ni Yesu na wanafunzi. Kwa sababu alichanganyikiwa hapa akasema ya kwamba Petro hajawahi kukutana na nani?
Yesu.
Maliza hii andiko.
Pamoja na Yakobo na Yohana.
Pamoja na Yakobo na nani?
Yohana.
Alafu
naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa.
Petro, Yesu ako na nani?
Na Simoni Petro.
Alafu huyu alisema ati Yesu hajawahi kukutana na nani?
Petro.
Simuona vitu kama hiyo. Maliza andiko inasemaje?
Na mara akamwambia habari zake.
Aba akamwambia habari zake.
Akamkaribia akamuinua kwa kumshika mkono.
Yesu akamkaribia huyo mke wa Petro.
Haya, kwa mwenyekiti, kwa
Homa ikamwacha.
Homa ikamwacha.
mwenyekiti, kwa mwenyekiti.
Asante.
Sawa. Sasa nafikiri unaenda kujibu swali wapi Mtume Muhammad ni mwokozi wa ulimwengu na aliokoa nani? Nafikiri hivyo ndio swali limewekwa ili tuende very precise.
Karibu sana, nafasi yako. Ninaanza huko. Sawa, tuende sasa.
Hilo sio swali. Ila mimi nauliza hapa, nakuja hapa nipigie 17:9 Yohana.
Yohana 17:9 Inasema hivi.
Nasemaje?
17:9.
Nasemaje?
Anasema Yesu, mimi nawaombea hao,
Ndiyo. Mimi naombea hao,
siuombei ulimwengu.
Eti
Siuombei ulimwengu.
Huyo alikuwa asema nini? Sasa yeye amekuja hapa, mwalimu aliyokuja hapa alisema kwamba sijui waliokwenda hawaoi. Nirudie hiyo aya 35 33:50. Mimi nilitaka uniambie kama wewe haumfuati Muhammad katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilikuwa nataka kujua wewe ulioa kwa ruhusa ya nani?
Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako.
Ehe. Hapo kwanza, ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako, ambapo mimi kumfuata nabii nisifuate Yesu kwa ulimwengu mzima, kwa sababu mimi nilijua Yesu akatumwa Israeli na hakuwa na mke, na yule ambaye kwamba alitumwa katika ulimwengu mzima yeye ameoa. Wewe mke unaye unafuata nani? Mimi nilikuwa mjinga. Yesu mke wake nani? Hiyo ndio ilikuwa swali. Sasa yeye amekuja hapa anauliza kwamba anataka Muhammad ajue ni nani, lakini swali langu linakuja, haya, nipigie 21:107 maelezo.
Qur'ani 21:107 Maelezo yake Inasema mitume waliotangulia
Maelezo inasemaje? Mitume waliotangulia
kabla ya Mtume Muhammad,
kabla ya Mtume Muhammad,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake Na taifa lake.
na taifa lake. Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mtume Muhammad peke yake Ndiye aliyepewa utukufu wa kupeleka kwa watu watu Sasa yeye ametaka kujua Muhammad yeye atatupatia nini?
wote wote.
43:68 Qur'ani.
43:68 Qur'ani.
Sasa sikia hapo nini?
Inasema Enyi waja wangu, mlio wazuri,
Enyi waja wangu angalieni, enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti, kwa
hamtakuwa na hofu.
wala hamtahuzunika.
mwenyekiti. Ai, heshimu mwenyekiti, kwa mwenyekiti.
Ndiyo, subiri tungoje mwenyekiti.
Mwenyekiti akizungumza kila mtu ananyamaza. Tunazungumza na umati, kuna kelele iko hapa hapa. Umati unapaswa kusikiliza tu. Nyinyi wenyewe mtajua mtu amejibu swali, alihepa swali, lilimshinda. Hiyo tu unatumia akili, lakini usipige kelele tafadhali. Hebu tulia pale. Huu ni muhadhara wa amani, hamna kelele na ina sheria zake. Nafasi ni yake, mnangoja muda wake uishe. Nyinyi wenyewe mtakuwa mnajua mwalimu fulani wa Kikristo alihepa swali, mwalimu fulani wa Kiislamu alihepa swali na hakuelewa swali. Si hiyo unajijazia we mwenyewe. Hiyo ndiyo maana ya mkutano huu. Nafasi ni yake, anapewa na anakingwa na mwenyekiti, na mimi ndiyo mwenyekiti anayeheshimiwa kwa mikutano kama hii. Sawa, twende.
Ndio kwa maana anapatikana Shakahola. Soma ile andiko.
43:68 Qur'ani.
Asa angalia chenye mtume sisi ametuwekea.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
na walikuwa Waislamu kamili
na walikuwa Waislamu, walikuwa Waislamu 40:40 Qur'ani.
kamili kamili. 40:40 Qur'ani.
Hiyo ndio kazi ya Muhammad, alikuja kutuongoza tupate ufalme wa Mungu.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa
Nini? Afanyaye ubaya hatalipwa
ila sawa na huo uovu wake,
ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Wataingia wapi?
Peponi.
Wataingia wapi?
Peponi.
Sasa Onyango anasema hawa Yesu atawapatia katika ufalme wa mbinguni. Tuone Yesu alipea Mathayo 21:31 Mathayo
Mathayo
21:31.
Inasema hivi 21:31.
Ndio. Hiyo nimeshamaliza jibu.
Je,
Muhammad akatumwa katika watu wote, na wanaomfuata Muhammad wataingia katika nyumba ya kujifahari.
Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Ndio. Ndio.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Ndio.
Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba
Yesu akawaambia, mimi nawaambia, na watoza ushuru na makahaba
wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Wanatangulia kuingia mbele yenu katika kuingia Hao Yesu alikuwa juu ya Kristo kama wapo.
ufalme wa Mungu.
Mebaki ngapi? Masekundi. Sasa hapa tuko ya kwamba kati ya Muhammad na Yesu nani akatumwa? 25:1 Qur'ani.
25:1 Qur'ani.
Inasemaje?
Inasema
Inaweza kuwa Kiswahili kiniko chenga. Yesu akatumwa kwa wana wa Israeli.
Inasema ni mwenye kuleta baraka
Yeye ni mwenye kuleta baraka kweli kweli.
kweli kweli, Yule aliyeteremsha Qur'ani
Yule ambaye kwamba aliteremsha Qur'ani kwa mja wake
kwa mja wake ili awe mwonyaji kwa walimwengu wote, kwa walimwengu wote.
ili awe mwonyaji Nafikiri imeeleweka.
Asante, asante. Haya, tumia dakika 2 uulize swali ujibiza kwa duka. Ametuma hapa, limeandikwa, baadaye tutauliza ili liweze kujibiwa. Na hata baada ya hii pia huku umma mnaruhusiwa kuingia kuuliza swali na unajibiwa. Haya, twende mwalimu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Tumekuwa katika mada. Mada imekuwa ni kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Isa ambaye kwamba ni Yesu, nani ametumwa katika ulimwengu mzima? Kwanza tuangalie, umesema hapa Onyango, Yesu amekuja kuokoa. Sasa ukataka kujua alikuja kuokoa watu gani? Yesu hakutumwa kuja kuokoa ulimwengu mzima. Hebu nisomee Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21.
Soma hapo.
Inasema,
Inasemaje?
Naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Atafanya nini?
Atawaokoa watu wake na dhambi zao.
Maliza.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana.
Hebu sikia. Ataokoa watu wake, kabila 12 ya Israeli, si ulimwengu mzima. Yesu alituma kabila 12 ya Israeli. Mathayo 2:6, alafu niulize swali.
2:6 inasema, nawe Bethlehemu, katika nchi ya Yuda,
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala,
malizia, kwako atatoka mtawala
atakayewachunga watu wangu Israeli.
Atakaye wachunga watu wangu Israeli. Hakuna mahali pesa alituma katika ulimwengu mzima, hakuna. Atawachunga watu wake Israeli, kabila 12 ya Israeli peke yake. Mwalimu, baki dakika ngapi? Uliza swali. Baki dakika ngapi? Haya, nauliza swali. Hebu nisomee Mathayo 10:5-6. Alafu niulize swali.
Mathayo 10:5-6.
Haya, muda umeisha, muda umeisha. Swali lako nini?
Mathayo 10:5-6.
Muda umeisha.
Inasema
Wacha asome mwalimu kwanza.
Omba kwa mwenyekiti upewe uongezewe.
Haya, haya basi.
Muda umeisha, ulipotea haukuelewa cha kufanya.
Haya basi.
Omba tu kwa mwenyekiti akupe nafasi.
Kwa sababu ilikuwa haya.
Haya, sawa, sasa uliza.
Mathayo 10:5-6 niulize.
Hao thenashara Yesu aliwatuma,
Hao thenashara Yesu aliwatuma,
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie,
afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo nauliza swali, Yesu alisema ukweli hapa ama alidanganya?
Haya.
Hapo hivyo.
Sawa.
Alisema ukweli ama alidanganya?
Hata muda wa ziada nimekuongezea umeisha.
Sawa.
Asante. Asante ndugu. Okay, Moses, karibu. Nafikiri umeelewa swali lake, una dakika 5 la kujibu swali lake. Haya, mfuatilie. Sijui kama mumeelewa swali na mtaelewa. Kama mtu ameshindwa kujibu tayari mnaelewa. Kesho usije kuambiwa unajua ukweli. Haya, twende.
Asante sana.
Mimi ninashukuru Mungu, pia nashukuru Waislamu kwa sababu tangu wakuja hapa hakuna andiko hata moja ambaye linasema ya kwamba Nabii Muhammad yeye ni mwokozi hata ya inzi. Maana nilisubiri tangu saa ile hapa hivi. Wanakuja wanapinda mada, wanasema ya kwamba alitumwa kwa ulimwengu, alitumwa kwa ulimwengu. Kwani nyinyi wengine mmetumwa wapi? Sisi sote tuko ulimwenguni na tumetumwa ulimwenguni. Lakini sasa swali lake ni kwamba Yesu ametumwa kwa Israeli. Ni ukweli ama ni uongo? Wacha tutumie Qurani kujibu naye. Angalia tafsiri Qurani. Farsi mwenyewe anasema namna gani? 2:41, piga maelezo yake. Israeli ni nani? Amekubali Yesu ametumwa kwa Israeli, lakini anakufia hapo. Soma hiyo andiko. Si sio hii ulikuwa umeshafungua?
Oh, Qurani 2.
Kwani hiyo si Farisi, si ni Farisi?
Oh, 2:41.
Maelezo haraka.
Mtu au watu wowote
Mtu au watu wowote
wacha Mungu wanaitwa Israeli.
wacha Mungu Hey! Sisi hatuendingi na deni ya swali yako. Sikiliza hiyo. Ukiuliza swali tunakujibu hapa. Umeona hiyo? Kwa hiyo Yesu alitumwa kwa Israeli. Rudia hiyo. Alitumwa Israeli gani? Hiyo hata mada kwanza inaishia hapo.
Inasema mtu au watu wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Inasemaje? Mtu au watu wacha Mungu nani? Sasa angalia. Wewe sikiliza Yesu sasa mwenyewe akiwa Israeli, ambaye ni watu wote ambao wanamcha Mungu wanaitwa nani? Israeli. Kitabu ni cha Marko 2 mstari wake ni 10.
Inasema Marko 2:10.
Inasemaje?
2:10 Marko inasema hivi. Lakini mpate kujua ya kwamba
Mpate kujua ya kwamba yani Yesu,
mwana wa Adamu, anayo amri duniani.
Oh, Yesu ako na amri wapi?
Duniani.
Hapa ni dunia Arabuni ni dunia.
kabisa.
Saudi Arabia ni dunia. Na Yesu ako na amri wapi?
Duniani.
Sasa ako na amri. Oh.
Kuna watu mmeingia ndani mnazuia watu wako nyuma, tafadhali rudini huku pembeni ili msizuie.
Wewe unapost muda yangu.
Sawa, na kuongezea watu
Jua ya kwamba
Mpate kujua ya kwamba yani Yesu,
mwana wa Adamu, anayo amri duniani.
Yesu ako na amri wapi?
Duniani.
Yesu ako na amri wapi?
Duniani.
Alafu akatuletea Nabii Muhammad ati ako na amri kweli. 33:40. Sikiliza hiyo.
33:40.
Sikiliza hata wakeze wenyewe vile wanamjibu. Alafu ndio useme sisi leo. Soma hiyo.
33:40 Qur'ani inasema Muhammad si baba wa yoyote.
Ati Muhammad si nini?
Si baba Wa yoyote.
wa nini? Alafu unakuja unatuambia hapa ati. Sikiza, wacha tuangalie nyingine hapo. Mwalimu, Uko na mimi?
nipo.
Akasoma katika kitabu ni cha Ufunuo 7 mstari wake ni wa 4 mpaka 8. Hakufika 9. Wewe usisomenga maandiko nusu nusu, soma hiyo.
Ufunuo 7:9 inasema inasema baada ya hayo nikaona natazama.
Baada ya 144,000 akaona watu
natazama mkutano mkubwa sana, ambao hapana mtu awezaye kuhesabu.
twende, Watu enda haraka mwalimu.
Watu Wa kila taifa na kabila,
watu wa kila taifa na kabila jamaa lugha,
na jamaa, na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi, na mbele za mwana kondoo.
ndio, Hao mataifa yote wa mbele, ameenda mbele ya nani?
Ya Yesu,
si mbele ya Muhammad. Akatoa andiko akisema ya kwamba Waislamu wote wanaenda wapi? Peponi. Sijui ni pepo gani hiyo. Angalia Qurani 47:15.
47 15
15. Hiyo ni pepo gani hao Waislamu wanaenda?
Inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa.
Hii ndio pepo ambayo Waislamu wanaenda. Wanaenda gani?
Wacha Mungu itakuwa hivi.
Ati pepo ya Waislamu iko namna hii.
Imo mito Ya maji yasiyovunda.
ya nini? Hiyo pepo ya nani?
Ya Waislamu.
Twende.
Na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake.
Twende.
Na mito Ya ulevi.
ya nini? Oh, kumbe Waislamu wakienda huko wanaenda kufanyaje?
Kulewa.
Wanaenda kulewa. Hebu vuta Mayunga anasemaje?
533 inasemaje?
533 inasema, anasema Mtume
Inasemaje? 533.
Inasema wataletwa watu katika umma wangu.
Hiyo ni 34. 33.
Inasema katika maswahaba wangu
Katika maswahaba wa Nabii Muhammad
kuna wanafiki 12.
Kuna wanafiki 10 na wangapi?
Wawili.
Maliza.
Kati yao wanane hawaingii peponi.
Kati yao Muhammad anasema watumishi wake hawaingii wapi?
Peponi.
Kwa hivyo ukifuata Nabii Muhammad unakwenda motoni. Sasa angalia wanaingia wapi? 34 hapo hapo hapo. 534.
Inasema, Wataletwa watu katika umma wangu
Inasemaje? Waislamu mnaletwa, Nabii Muhammad anasema mnakwenda wapi?
siku ya Kiyama, Na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto.
Wapi?
Motoni.
Waislamu watachukuliwa kwenda wapi?
Motoni.
Waislamu watachukuliwa kwenda wapi?
Motoni.
Sasa Wakristo wanachukuliwa kwenda wapi? Kitabu ni cha Yohana 14:1.
Yohana 14:1. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu, Niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu. Nyumbani mwa Baba yangu kama sivyo maana naenda kuandalia mahali.
mna makao mengi, ningeliwaambia, na Alafu
basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ufunuo 11:20.
Kwa mwenyekiti. Sawa. Nafikiri swali hilo limejibika. Tunapeana nafasi kwa Waislamu sasa. Ni wewe unauliza swali, wajibu kwa dakika 5. Haya, Mkristo dakika 2. Alafu pia umma uwe tayari, tunawapa pia, na kuna swali ambalo limeletwa na watu wanasikiza wakiwa huko nyuma na tutajibu.
Haya, Wakristo Bwana asifiwe. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Asante. Mada ni tamu, sawa eh? Msomaji, Mada ya leo, kati ya Muhammad na Yesu, nani mwokozi wa dunia?
nipo. Dunia.
Wa dunia. Tumepata kwanza Yesu hana dhambi. Qur'ani imeshuhudia wazi msomaji. Hadithi kasema la dhamba lahu, Yesu hana Hana dhambi.
dhambi.
Tuko pamoja eh?
Kabisa.
Vitabu vikaongea. Hebu nipatie Qur'ani kwanza 19:19, alafu nataka kujenga swali, twende.
Qur'ani 19:19.
Safi kabisa.
Malaika akasema,
Malaika alisema kabla Yesu hajazaliwa,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
malaika Qur'ani najua Yesu ni mtakatifu kabla hajazaliwa.
Hajazaliwa.
Tuko pamoja msomaji eh? Muhammad mwenyewe akaja kushuhudia dhambi zake, sawa eh? Lakini Yesu kamtangaza ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Tuko pamoja wani wangu eh? Nipatie Mathayo 28:18 nijenge swali, twende.
Mathayo 28:18.
Safi.
Inasema hivi, Yesu akaja akakwao akasema nao, akawaambia, Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nini? Safi. Mwalimu wangu, swali langu liko hapa, hata tusiende sana. Waislamu, naomba andiko Muhammad alipewa mamlaka hata japo moja tu ndogo kama sindani, leteni. Mbinguni na Moja.
duniani.
Usizunguke mbuyu maana nitarudi baadaye kukutengeneza. Wapi aya Muhammad ana mamlaka hata moja? Leteni. Wamenielewa. Mbinguni na duniani. Mwenyekiti, nafikiri hata simalizi ili nitunze muda. Asante.
Ustadhi, kwa upande wa Waislamu swali ni rahisi. Nipe maandiko ya kwamba Mtume Muhammad ana mamlaka mbinguni na duniani hata ndogo. Haya, sawa, twende. Nafasi yako.
Kitu ya kwanza, inafaa mjue, nipigie Qur'ani 16:36.
naam,
Qur'ani 16:36.
Nasemaje?
Inasema, na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma.
Na bila shaka Hapo tulimpeleka kila mtume katika kila umma, nini?
ya kwamba Muabuduni Mwenyezi Mungu na muepukeni ibilisi muovu.
ili Imwepukeni na ibilisi muovu. Kwa hivyo wakati wa Nabii Isa watu waliokuweko walibidi waletee Nabii Isa kwa sababu ya watu waliokuwa wana Israeli walikuwa hawasikii, ndipoza. Kwa hivyo kila mtume alikuwa anakuja katika zama zake na watu yake. Amekuja hapa akasema utakatifu wa Yesu ambao nirudie hiyo Qur'ani 19:19.
Qur'ani 19:19.
Inasemaje?
Malaika akasema, Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
nini? Ndio.
Ili nikupe mwana mtakatifu.
Nikupe mwana Sasa tunataka kujua mwana mtakatifu amesema nini?
mtakatifu.
Ni Luka 2:23.
Luka 2 Inasema Luka 2:23.
23. Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye,
kila mtoto aliyekifungua mimba mamaye
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Na aitwe
mtakatifu kwa Bwana.
Yesu alikuwa namba 2 kwa Mariamu. Ukija hapo useme yeyote ambaye kwamba kizaa kikifungua mimba ni mtakatifu. Sasa amekuja hapa, hebu rudia ile andiko yake 28:18.
28:18.
Inasema nini?
Inasema hivi Mathayo. Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, Nimepewa mamlaka yote.
nini? Nimepewa mamlaka yote na wapi?
mbinguni Na duniani.
Marko 9:6.
Marko 9:6. Inasema Marko 9:6 inasema maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi.
ndio. ndio,
Kisha likatokea wingu, likawatia uvuli.
ndio, Ni Marko 9 ama kama sio Marko 9 ni Yohana 9:6.
Hapo. Sawa,
nataka ile Yesu aliyesema nimepewa mamlaka duniani ya kusamehe peke yake.
Inasema Yohana 9:6 inasema Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini.
nini? Akasemaje?
Akafanya tope kwa yale mate.
Ndio, enda tu kwa point, nimepewa mamlaka ya duniani wa kufanya nini?
Wacha nikusaidie, hiyo ni Marko.
Hiyo ni Marko ngapi?
Marko 2:9.
Na ni 9:6.
Haya, sawa. Marko 9:6 inasema hivi.
Ndio.
Marko 9:6 Inasema maana,
inasemaje? ama enda Mathayo 9:6. Ngoja nyinyi tulieni. Mimi ndio natoa andiko. Hizi sisi ndio tunaelewa.
Haya, tutulie.
Hawezi kuelewa. Nyinyi hamuelewi.
Ndio raha ya muhadhara.
Ndio, hebu soma.
Tutulie.
Inasema Mathayo 9:6.
Inasemaje?
Lakini mpate kujua ya kwamba,
lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa nani?
mwana wa Adamu, Adamu Anayo amri duniani Ya kusamehe dhambi.
amefanyaje? ya kufanya nini? Sasa ametaka Muhammad akusamehe. Nipigie hiyo, nipigie Qur'an 3:159.
Hii Qur'ani 3:159 inasema basi Kwa sababu ya rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu, umekuwa laini kwao ewe Muhammad.
nini? ndio, Umekuwa laini kwao ewe Muhammad.
Na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu, bila shaka wangalikukimbia.
ndio, Wangelikukimbia.
Basi wasamehe wewe na uwaombe msamaha.
Wasamehe akina nani?
Wewe msamaha.
na uwaombe Kwani huyo alikuwa haoni? Muhammad pia ana uwezo. Hii ni kila mtume alikuwa na wakati wake wa kusamehe. Wakati wa Muhammad ndio sisi vidume ndio tukasema mimi namfuata Muhammad. Muhammad alioa, si ako na bibi? Yesu alikuwa ako na bibi. Mimi nafuata mtu ambaye kwamba ninaye uhakika. 48:29 Qur'ani.
48 48:29 Qur'ani inasema hivi.
29 Qur'ani.
29 Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye, ni wenye nyoyo thabiti mbele za makafiri,
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele makafiri,
na wenye kuhurumiana wao kwa wao,
wanahurumiana wao kwa wao.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu,
utaona wakiinama kwa kurukuu
na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake,
na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za nani?
Za Mwenyezi Mungu na radhi yao.
Ndio.
Alama zao Zi katika nyuso zao.
zi wapi? Kwa kuwa ya nini?
kwa taathira Athari ya kusujudu.
Kadari ya kusujudu. Hii ndio rehma. 43:68 Qur'ani.
Hii 43
Mpate wapi pepo? Kwani huyu Mungu atakuwaje? Inasemaje?
43:68 inasema hivi.
Nini?
Inasema enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
wala hamtahuzunika.
Mwenyezi Mungu. Kama kawaida yetu sisi hatuna ubaya yote.
Naomba tutulie mwalimu anaposema, alafu kuna tangazo tutawapa kidogo baada ya hii. Akiendelea mwalimu.
Kawaida hayo mambo ya kujadiliana si ya saa hii, ilitoka kule nyuma Hata na wakati wa Nabii Nuhu pia. Kwa hivyo mwenye ambaye ataamua mwenyewe ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye amejua wale ambao wako katika ukweli na wale ambao wamepotea. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anataka, ndio anasema hivyo. Kwa hivyo mimi kwanza nashukuru muhadhara huu mwenyekiti, maana sisi na yeye tumefanya muhadhara nyingi sana, lakini hatuna shida yoyote, isipokuwa sasa wale ambao wanapiga makelele nje, unaona sasa hiyo, unajua ukipiga makelele ni mbaya. Nataka wewe pia ufanye nini? Kama unajua una swali unafanya unakuja hapa. Kwa hivyo kabla sijaomba dua, kama kawaida yetu sisi Waislamu hatuna ubaya yote na mtu, sisi tunapenda Wakristo kama vile Qurani pia inazungumzia, lakini sasa kwa sababu ya ubinafsi ndio nafanya wale wengine, kwa sababu kuna Kenya ambacho ambao wanatafuta, ndio sababu unakuta mtu anakatalia tu pale pale, wanauliza swali anakwepa, uliza swali anakwepa, lakini maneno iko sawa sawa kabisa. Mimi hata ukisoma Qurani ubaya, hakuna siku mimi Bilal naweza ona mbaya, kwa sababu ukisoma Qurani hiyo mimi nasikia roho yangu inafurahi sana, kwa sababu hiyo ni Qurani na ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, tunamheshimu. Sasa badala ya kupoteza wakati, kwa sababu sisi kawaida yetu sisi Waislamu tumepewa wajibu, lazima swala zetu isimamishwe, hata kama ukiwa mgonjwa lazima uswali. Ndio maana nimemwambia mwenyekiti mwenzangu, tunaenda wapi? Tunaenda kuswali. Kwa hivyo sasa habari ya kuomba dua, kwa sababu mwenyekiti yuko hapa, yeye mwenyewe ndio atakuwa atuombee sisi.
Asante. Nataka kusema hivi wapendwa, nafikiri tumesikia maneno haya, na kabla sijaomba nataka msomaji unisomee Yohana 1:12. Yohana 1:12. Changamka, mkono wa paka.
Yohana 1:12.
Hebu sikiza hivi ili tuweze kuomba.
1:12 Yohana. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Na sikia hiyo, na hebu tuombe alafu isomwe tena ndugu anapokuwa anasimama. Nasema, Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa mkutano huu. Asanti kwa sababu umependa ukweli uweze kudhihirika na maandiko yaweze kueleweka. Naomba jina lako litukuzwe kwa kila mmoja ambaye amekuwa kwenye mkutano huu. Yeyote aliye na tatizo la namna yoyote, Kristo, wewe uliye mwokozi wa ulimwengu, naomba umtembelee na mkono wako wa uponyaji. Wanaosumbuka Bwana uwape amani, maana wewe ni mfalme wa amani, na ni katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amen. Hebu nikwambie hivi mpendwa, katika mkutano huu ninajua kuna watu wangependa kuwa wahadhiri kuweza kufundisha mambo haya. Tunafundisha watu. Kwa hivyo ikiwa ungetaka kuweza kupata elimu hii, tutakuomba uonane na sisi. Na unapokuja kuonana na sisi, maana najua kuna watu wana mahitaji tofauti tofauti. Msomaji, somea mimi tena hiyo Yohana 1 mstari wa 11 na 12. Yeah. Changamka kidogo kidogo.
Kitabu ni cha Yohana 1:12.
11 na 12.
Oh, 11 na 12 Yohana.
Injili. Naam, inasema
Inasema hivi 11, 12. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wapendwa, hapa inamzungumzia Yesu. Maandiko yanasema Yesu alikuja kwa walio wake, na ni kweli alizaliwa kwa Wayahudi, kwa Waisraeli, lakini walio wake hawakumpokea na wakasema asurubishwe. Alafu maandiko yanasema bali wote waliompokea, Bungoma, Kenya, Uganda, Amerika, Arabuni, wote waliompokea Yesu, huyu Yesu akawapa nafasi ya kufanyika watoto wake, watoto wa Mungu ambao walizaliwa si kwa mwili na si kwa damu.
Msikilizaji mpendwa, umekuwa ukifuatilia mkutano huu tangu tumeanza, lakini maandiko yanasema wale waliompokea huyu Yesu ambaye tumekuwa tukimwangalia, aliwapa uwezo. Wamepewa uwezo, umepewa uwezo, nimepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, wa kumshinda shetani, wa kuwa na mamlaka ya uzima wa milele. Na nataka kukuambia huyu Yesu ni kwa sababu yako. Umepewa uwezo wewe. Wangapi jioni ya leo wanasema namshukuru Mungu kwa kunipa uwezo kwa sika Yesu Kristo? Nione kwa mikono. Hebu songa hapa ndani tuweze kuomba. Songa tufunge pamoja. Unaweza kuwa na matatizo yoyote, Yesu atakushindia. Aliponya pepo, aliwafufua wafu, aliwapa matumaini ambao hawakuwa na matumaini. Na jioni ya leo nakukaribisha tuombe na wewe. Songa ndani, songa ndani tu, nataka kukuombea. Nataka kukutana na hitaji la moyo wako. Nilikuambia kando na kuhadhiri, sisi pia ni wahubiri na tunamwamini Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Songa tu na kukaribisha kwenye pendo la Yesu Kristo. Maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wapendwa, tumefanyika watoto wa Mungu, na ndiyo maana kwa kufanywa watoto wa Mungu sisi ni Waisraeli wa kiroho. Wale ni Waisraeli wa kimwili, lakini wewe ambao umemwamini Yesu umefanywa kuwa Mwisraeli, na ni Mwisraeli wa kiroho, mzao wa Ibrahimu na mrithi wa uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaamini wamepewa uzima wa milele katika Yesu Kristo? Hauna sababu ya kupotea, hauna sababu ya kupotea njia. Njia tayari umeijua na umesikia katika maswali, na nataka kukukaribisha kwa huyu Yesu muamini. Yawezekana hujamwamini Yesu maishani mwako. Yawezekana umekuwa na dukuduku, lakini jioni ya leo unasema najisalimisha kwa Yesu Kristo, maisha yangu na yasurrender kwa Yesu Kristo. Na hata wengine mnataka kupata elimu hii, sisi tuko hapa kwa ajili ya elimu hii. Sisi, mimi kama Mbugua nimebahatika na nimebarikiwa kujua elimu hii kwa sababu nalimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu. Yawezekana unasumbuka maishani, lakini leo ninakuletea Yesu ambaye ametangazwa hapa, ambaye aliponya wafu, alifufua wafu, akaponya wagonjwa, na hata wengine kwa kushika nguo yake tu namna hii wakapata uponyaji. Mwanamke alisumbuka kwa mikono ya madaktari wengi na hakupata suluhisho, lakini akasema leo ninaenda kwa Yesu na ninataka nishike nguo yake namna hii. Na maandiko yanasema aliposhika vazi la Yesu namna hii, shida yake ya damu ikakoma, akapata uponyaji. Mbona wewe usijaribu Yesu jioni ya leo? Jioni ya leo mbona usijaribu Yesu? Umepitia mambo mengi na wengine mumeenda kwa waganga na hawajakusaidia kwa lolote. Mbona jioni ya leo kama yule mwanamke usiseme namjaribu Yesu? Ninamjaribu Yesu, na huyu Yesu atakutana na hitaji yako. Yawezekana uko hapa unasema ya kwamba jioni ya leo nampokea Yesu maishani. Hebu nione kwa mkono wako wale wanaosema nampokea Yesu maishani mwangu. Unaosema nimempokea Yesu maishani mwangu, na uko hapa na unasema sana nimempokea na ninataka kufuata ukweli wa Biblia, naomba songa tu hapa mbele sasa. Wale wewe unasema leo nampokea Yesu maishani, leo namjaribu Yesu. Leo unasema namjaribu Yesu, nimejaribu njia nyingi na hazijanisaidia, lakini naamua kumjaribu Yesu. Songa mbele, nataka kuomba na wewe. Nasema nampokea Yesu, namjaribu leo. Ninamjaribu leo kwa kufuata ukweli wa Biblia. Nimesikia kwa majadiliano ni mwokozi wa ulimwengu na alitumwa dunia nzima. Mbona usimjaribu Yesu? Kunaye mwingine, songa hapa mbele, naomba na wewe. Hapa hatuko kwa mchezo, tumewaletea Yesu ambaye ni mwokozi wa ulimwengu. Asante sana ndugu, songa mbele, songa tu mbele. Mjaribu Yesu, mjaribu Yesu, mjaribu Yesu leo. Ninakuambia jaribu Yesu. Maandiko yanasema bali alikuja kwake walio wake, na walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea walifanywa kuwa watoto wa Mungu, waliozaliwa si kwa mwili Wala si kwa damu, wamezaliwa na neno la Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, uishie juu mbinguni, twakushukuru kwa kutupatia Yesu ambaye ni mwana wako, ili aweze kuwa mwokozi wa ulimwengu. Jioni ya leo watoto wako katika mji wa Bungoma wameamua kukujaribu wewe na wamesonga mbele. Baba, wengine wameteswa na ibilisi, wengine wameteswa kwa njia ya magonjwa, wengine wameteswa kwa sababu ya hali mbaya ya maisha. Leo wameamua kukujaribu Bwana. Naomba Yesu wapokee, naomba uwape uzima wa milele, na naomba utakapodhihirika kwenye mawingu, Kristo uweze kuonekana. Bariki familia hizi zote, wanapoenda nyumbani uwabariki, wakiwa kwenye biashara zao uwatembelee, na tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu, amen. Nataka kusema hivi.